Umwe gusa nawe. Haleluya.
Nipe saa moja nawe Yesu, nikichoka huku duniani, hata nikiona vita kali, wanistarehesha siku zote. Nipe saa
Nipe
moja nawe Yesu, kwani giza iko duniani.
Natamani,
Natamani kukukaribia, kusikia neno lako. Nipe saa moja nawe Yesu,
kwani giza
giza iko duniani.
Natamani,
Natamani kukukaribia, kusikia neno lako.
kusikia, Haleluya.
Nipe saa moja nawe Yesu, katika jaribu na taabu, makimbilio yangu mema katika hatari. Oh, nipe saa moja nawe,
kwani giza
kwani giza uko duniani.
Natamani,
Natamani kukukaribia, kusikia neno lako.
kusikia, Oh, nipe saa
Nipe saa moja nawe Yesu,
kwani giza
kwani giza iko duniani.
Oh, natamani,
Natamani kukukaribia, kusikia neno lako.
kusikia, Nipe
Saa moja nawe Yesu, uliyechukua dhambi zangu,
ninataka,
ninataka kurejea,
kwani
kwani unanifahamu sana.
Nipe saa
Nipe saa moja nawe Yesu,
kwani giza
kwani giza iko duniani.
Natamani,
Natamani kukukaribia,
kusikia,
kusikia neno lako.
Oh, nipe saa
Nipe saa moja nawe
oh, kwani giza
kwani giza
natamani,
natamani kukukaribia,
kusikia,
kusikia neno lako.
Oh, nipe saa
Nipe saa moja nawe
kwani giza
kwani giza iko duniani.
Mungu atubariki.
Imana ibaha umugisha.
Oh, kwa na wazo taongea Mkiingereza, okay. Yeah, okay. Mungu atubariki.
Imana iduhane umugisha.
Mungu atubariki.
Imana iduhane umugisha.
Nasikia sawa sauti ziko chini chini sana.
Nandi kumva amajwi ari hasi cyane.
Mungu atubariki.
Imana iduhane umugisha.
Njoo kinye kilituleta hapa.
Nicyo kintu cyatuzanye hano.
Tulikuja juu tubarikiwe.
Twaje kugira ngo duhabwe umugisha.
Na kama kuna kitu naweza kuwaambia ni kuwaambia Mungu awabariki.
N'icyo natwe twababwira ni ukubabwira ngo Imana ibahe umugisha.
Mungu alimwambia Musa,
Imana yabwiye Mose, bwira Aroni,
ambia Haruni, hivi ndivyo Haruni atabariki watu.
uku niko Aroni azajya aha umugisha abantu.
Kuambiana Mungu akubariki ni amri ya Mungu.
Kuhana umugisha ni itegeko ry'Imana.
Yeah. Naona hawakupatia kwaya nyimbo.
Ndabona batahaye korali indirimbo,
Mimi nataka nifanye yangu kwaya.
rero ngiye gukora korali yanjye.
Nataka nialike ndugu Joseph,
Ngiye guhamagara mwene data Joseph na mwene data Ombeni
ndugu Omba, dada Oscar,
na mushiki wacu Oscar,
bakuye tuimbe.
baze turirimbe.
Na sijui kama nyumba atayua nyimbo, lakini nayua dada ya anaijua.
Sinzi no mwene data yize, ariko nzi ko mushiki wacu wayize.
Bandugu niliwatumia nyimbo, mkuye huku mbele huku.
Bene data nari nabohereje iyo ndirimbo.
Ni kwaya. Tutafanya kwaya. Yeah, dada akuye huku. Hapa hapa tasimama sisi wote huku. Patie dada micro. Ah, njoo hiyo nyimbo. Na mwenye anaijua simame tusaidiane. Ah. Ndugu shuka shuka huku chini. Shuka. Mshindi mkubwa wa vita, tangu zamani alishinda. Yeye ni shujaa wa vita, Yesu Kristo mshindi wetu. Tusimame, tusimame. Mkubwa wa vita, tangu zamani alishinda. Yeye ni shujaa wa vita, Yesu Kristo mshindi wetu. Shujaa, shujaa, wende mbele kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi. Shujaa, wende mbele kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi. Majeshi yote ya mbinguni ni nyuma yako wewe Yesu, kwa kusifu na kushukuru jina lako lenye ushindi. Shujaa, nyuma yako wewe Yesu, Vita zapita nguvu zote huku na ujuzi wako wa vita, nani yaweza kama Yesu?
Hakuna, hakuna.
Mkono wako kati vita wapita nguvu zote huku na ujuzi wako wa vita, nani yaweza kama Yesu? Shujaa wenyewe kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi. Shujaa kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Mataifa wanashangaa kwa ujuzi wako wa vita na kwa ushindi wako, nani yaweza kama wewe? Mataifa wanashangaa kwa ujuzi wako wa vita na kwa ushindi wako, nani yaweza kama Yesu? Shujaa wenyewe kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi. Shujaa, shujaa wenyewe kati ya maadui wote, wana wako wakuone kwa mwendo wako wa ushindi.
Oh Seigneur.
Amen. Nazo
There are some words that we do have that we do face,
tunaziona kama zinakuwa ni za nguvu,
and we think they are much more powerful.
lakini Mungu wetu anazishindaka zote.
But God defeats them all.
Ndio maana tunapaswa kuwa na imani.
Niyo mpamvu tugomba kugira kwizera.
Kama Yesu hayakujibia leo,
Niba Imana itari yagusubiza uyu munsi,
kesho ingaliki
ejo haracyahari
na ungali na pumzi.
kandi uracyahumeka.
Wakati ungali na pumzi,
Igihe ugifite umwuka uhumeka, ntukabure ibyiringiro.
usikate tamaa. Mungu wetu anapenda kujibu watu kwa wakati wake.
Imana ishaka gusubiza abantu bayo mu gihe cyayo.
Kulikuwa kipofu
Hariho impumyi.
huko, ndugu mwana anakuwaka hapa, hizi masiku haiko hapa.
Uwo mwene data muri iyi minsi ntabwo ahari.
Nilimuona iko naimba,
Namubonyeho ari kuririmba.
nikasema kama watu wa mingi watakosa mbingu,
Ndavuga nti niba hari abantu benshi bazabura ijuru,
huyu ndugu
uyu mwene data
iko na furaha ya ajabu,
afite ibyishimo.
haiko ya kukopie.
Ntabwo ari ibyo kwigana,
Haiko, is not a to copy and paste,
ntabwo ari ukwigana,
ni automatique ya Mungu.
ni bya bindi bya kimeza by'Imana.
Nikasema Mungu, unipe na mie hii furaha ya hivi.
Ndavuga nti Imana, ibi bintu byishimo nk'ibi
Bo, mimi na siwazi kama anasikiaka mzuri.
ntabwo mbizi niba ajya yumva.
Anasikia.
Kuko benye wanasikia habaimbaki.
Hariho abantu benshi bumva bataririmba.
Bako na masikio yao ya mzuri,
Bafite amatwi yabo meza cyane,
lakini kuimba habaimbi.
ariko kuririmba ntibaririmba.
Kuko benye bako na migulu
Hari abantu bafite amaguru, ntabwo babyina.
habachezaki. Kuko wengine bako na mikono mbili,
Hari abantu bafite amaboko abiri,
lakini kupiga na mikono hivi ni babosi.
ariko gukoma mu mashyi Ni ababose.
Chamwana anaikala hivi
Akicara gutya nk'umubose.
Hatukuya hapa juu ya kuangalia,
Ntabwo twaje hano kugira ngo turebane.
tunakuya hapa juu ya kusifu Mungu.
Twaje hano kugira ngo duhimbaze Imana.
Sasa we uko na mikono, haupigi mikono.
Wowe ufite amaboko, ntabwo ushaka gukoma mu mashyi.
Uko na kinywa, hauimbi.
Ufite akanwa, ntabwo ushaka kuririmba.
Uko na miguu, haurukiruki upige pige migulu.
Ufite amaguru, ntabwo ubyina.
Sasa unakuya kufanya nini?
None se waje gukora iki?
Il faut kujiuliza ulikuja kufanya nini?
Twibaze waje gukora iki?
Tuko hapa juu ya kutukuza Mungu.
Twaje hano kugira ngo duhimbaze Imana.
Turudie ile verse ndugu alisoma, usikie gisi nasema.
Dusubire muri wa murongo mwene data.
Zaburi 68. Kuko verse moja pale inasema kitu kia muhimu.
Ya Zaburi 68. Hari ahantu.
Mungu abariki ndugu sana kwa hiyo verse nzuri sana.
Mwene data Imana imuhe umugisha ku bw'uwo murongo.
Verse ya 4 inasema hivi.
Ni umurongo wa kane uri kuvuga ngo
Zaburi 68 verse ya 4.
Zaburi 68 umurongo wa 4.
Imbeni kwa Mungu, imbeni sifa kwa jina lake, fanyieni njia atakayepita kwa farasi jangwani, jina lake ni Jah. Ndio kusema Yahudi wako wanasema, hawakuwa wanasema jina la Mungu lote. Jah. Maana yake ni Yeshua. Yesu ndio majina yetu. Yehova.
Ni Yehova.
Kwa sababu bo hawakuwa na jina.
Bo ubwabo ntabwo bari bafite izina.
Wakati Mungu alikuta Musa, wakati Mungu soma ndugu.
Ni kane. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ni kane.
Huku kwangu ni 4.
Kwangu ni ine. Nimuririmbire Imana.
Kane. Okay.
Nimuririmbire Imana, muririmbire izina ryayo ishimwe. Muharurire Imana inzira inyura mu butayu iri mu igare.
Mtengeneze njia kwenye atapita.
Muharurire inzira Imana.
Il faut kutengeneza njia. Hivi tunakuja hapa kuimba ni kutengeneza njia Mungu aingie.
Kuririmba ni ugutegura inzira kugira Imana yinjire.
Sasa kama wewe hauimbi, ulikuwa kufanya nini?
Niba wowe utaririmbye, waje gukora iki?
Tunakuja hapa juu tutengeneze njia.
Twaje no kugira ngo duharure inzira mu butayu.
Mujangwa, ulitoka kukazi unachoka. Sasa unakuja hapa ili Mungu abariki.
Uvuye mu kazi warushye, none waje hano kugira ngo Imana iduhe umugisha.
Sasa mikono yako inahitajika, sauti yako.
Amaboko yawe arakenewe, amajwi yawe.
Mungoye ule ndugu arudie hapa, atawapatisha haya.
Reka uriya mwene data azagaruka hano azaba mwaza.
Mungoye arudie, tuko naomba Mungu atarudia.
Turi gusenga Imana wa mwene data azagaruka.
Mwe wenyewe muimbaki mtapata haya. Na muko na masikio mnasikia bien nyimbo mzuri.
Mwebwe mufite amatwi mukamwumva neza.
Niliona video nikafurahi sana. Kila saa niko naiangalia.
Nabonye iyo videwo ndishima cyane,
Ninafurahi, nasikia na furaha mingi.
nkumva ndishimye cyane.
Mtu hawezi kusikia mzuri mara ngapi mie?
Umuntu ntiyumva neza cyane, ariko jyewe kangahe?
Niko na migulu yangu mbili, mikono yangu mbili, niko na afya, ninaweza kusema na niko nasikia na niko naona.
Jyewe mfite amaguru yanjye abiri n'amaboko yanjye abiri, mfite n'imibereho, ndashobora no kuvuga kandi ndashobora no kumva kandi no kubona.
Sasa nitake tena Mungu anifanyie nini?
Ese ni ikihe kindi Imana igomba kunkorera?
Sasa kama mimi nakusanyika hivi, ni lazima nimshukuru.
Niyo nteranye gutya ni ngombwa mushime.
Maliza kusoma ndugu.
Izina ryayo ni Ya, mwishimire imbere yayo. Amen.
Amen. Mwikale, Mungu awabariki.
Murashobora kwicara, Imana ibahe umugisha.
Tuishimire imbere yayo.
Mufurahie mbele yake.
Wakati unakuya mbele ya Mungu ni kufurahi.
Igihe waje imbere y'Imana ni ukwishima, n'indirimbo zizana kwishima.
Na nyimbo zinaleta furaha. Sasa ndio maana tunakuya hapa juu kumshukuru Mungu.
Niyo mpamvu tuzana kugira ngo tushime Imana.
Yeah, ndio maana usikuye huko hivyo.
Niyo mpamvu utagomba kuza ngo wifate gutya
Na ukifika anaanza kwa baimbaji walifanya makosa bakuimba mzuri.
Ngo abaririmbyi bakoze nabi kuririmba neza cyane.
Ukitafuta kukia kusikia makosa,
Niyo waje gushaka amafuti,
ukisikia wakati mimi niko naimba.
Uzategereze igihe nintangira kuririmba.
Kama mlisikia wimbo hapa nilikosea.
Niba mwumvishe cya gihe nakosheje.
Kuko sema nasikia sasa vile nianze kuimba vyangu vyangu na nina sababu kama tuko tunaimba na watu.
Njyewe ntangiye gutekereza kandirimba ibyanjye nkibagirwa ko ndi kuririmbana n'abandi.
Tunapaswa kufanya fujo mbele ya Mungu.
Twaje gukora akavuyo gusakuriza imbere y'Imana.
Kuimba ni fujo tunafanya mbele ya Mungu.
Kuririmba twaje gukora akavuyo gusakuriza Imana.
Tutaimba bien
Tuzaririmba neza igihe tuzagera mu ijuru.
wakati tutakuwa kule. Hapana tena ima sauti ya kikohozi, ya baridi.
Hapana ya majwi arimo inkorora, arimo ubukonje,
Sauti ya buyana.
amajwi y'ubusore, amajwi meza cyane.
Sauti ya mzuri sana. Me hivi ni fujo.
Gutya gutya ni akavuyo.
Ndio maana mkuya hapa tufanye fujo mbele ya Mungu.
Niyo mpamvu tuza hano kugira ngo dukore akavuyo imbere y'Imana.
Mungu atubariki sana.
Imana iduhane umugisha.
Tutaongea kidogo juu ya upendo kamilifu.
Turi buze kuganira ku bijyanye n'urukundo rushitse.
Naona wandugu wanatia pale fanya bien.
Perfect love.
Mungu alifanya mzuri. Upendo kamilifu.
Urukundo rushitse.
Mbele ni tusome kwanza Branham.
Tugiye kubanza gusoma brochure.
Ndio tutaanzia pale. Mbele tusome mambo ingine.
Aho ni tugiye kubanziriza mbere yuko dusoma ibindi.
Tutasoma mahubiri inaitwa Beyond the Curtain of Time, nyuma ya pazia ya wakati.
Nyuma y'igihuzu cyangwa se y'umwenda,
Bandugu wali project
bene data bashaka gushyira ahagaragara,
Beyond the Curtain of Time.
hirya y'igihuzu cy'igihe.
Mahubiri ilihubiriwa mwezi wa tatu tarehe 5 1961.
Na ikibwiriza cyabwirijwe mu kwa gatatu muri 61 ni bwo ubwo butumwa bwabwirijwe.
Niangalie. Yeah. 1961.
Muri 61,
Is that? Brother, huh? Na? Hapa? Haiko ndio mimi najua. God.
Mwene data Gad,
Brother God, hapana Clarice, Brother God.
mwene data Gad,
Napenda hiyo jina, it has a good meaning. Yeah.
nkunda iryo zina rifite isobanuro ryiza.
Stand up, give the microphone to Brother God, and Brother God will read for us.
Mwegereze microphone mwene data Gad aradusomera.
Now it's hard when you see these visions like this and things to understand what's on the other side.
I don't know. Kwangu haina paragraph. Oh, Beyond the Curtain of Time. Yes, read paragraph 47. Yes.
Ni ku gice cya 47.
Now it's hard when you see these visions like this and things to understand what's on the other side. I wish I knowed. The man did this little insert down there to say that prophets of old, how they saw these visions and so forth, and how that today, beyond even what we can't understand it, but the Lord has let us press into that and to see what that is.
So, brother, I don't know, this is kind of a different translation. Eh? 48? Keep going, but here it doesn't have paragraph. Here it says it very well. I don't know this kind of, here doesn't have a paragraph. Give them the phone to the brother and go to, let me highlight it. Give it to the brother.
Every place that is highlighted, read it. Yeah, I don't know. This is kind of another. Huh? Just read the highlighted. Unasikia gisi ndugu anasoma. Eh? Guys, mwe mngali kumasomo. Mnasikia gisi the brother is reading professionally. Eh? Tunapenda watu ya vile. Tunaweza kupatia tusomee, unaweza shindwa kusoma. Na bali kuleta hapo kwa mtoto mdogo unashindwa na kusoma.
Bakaba barakuzanye hano uri umwana ariko ukaba wananirwa gusoma.
Your parent brought you here young. You don't go to school.
Ababyeyi bakuzanye hano ukiri mutoya,
We give you a book to read. You start reading. You.
bakaguha ngo udusomere ukananirwa.
Oh my goodness. What a shame. Ni haya.
Biteye isoni.
Okay, read for us, brother.
Brother, the pink highlight or the yellow?
All the highlighted parts. Start from the where you see the highlighted.
Okay. Then a voice spoke to me. This is what you preached, that the Holy
Sauti ikasema na mie, njoo venye ulihubiri.
Ghost is. This is perfect love.
Hii ni upendo kamilifu.
Uru ni urukundo nyakuri.
Nothing can enter here without it.
Hauwezi kuingia kule kama hauna ule upendo kamili.
Ntabwo ushobora kwinjirayo hariya udafite urukundo nyakuri.
Next, I was taken up and seated on a high place. All around me were great numbers of men and women in the bloom of youth.
Kulikuwa watu wote ba mingi sana banazunguka, bote washakuwa babiana.
Hariyo abantu benshi cyane bose baramaze kuba batoya cyane.
Na wengine hakubayua.
Abasore, abandi benshi ntabwo yari abazi.
Babiana bote.
Bose ari imisore.
They were crying with joy, "Oh, our precious brother, we are so happy to see you here."
Balikuwa nalia, wanalalamika na furaha. Watoto ya Mungu wakati wanaonanaka, banakuwaka na furaha.
Bari bishimye. Iyo abana b'Imana bahuye barishima.
Oh, ndugu yetu, tuko na furaha ya kukuona unakuya hapa.
Mwene data, twishimiye kubona ugeze hano.
Kama hauna na furaha ya kuona dada yako hapa, kule hautakuwa.
Niba utishimiye kubona mushiki wawe aha ngaha, iriya ntabwo uzajyayo.
Kama hauna furaha ya kuona ndugu yako hapa, hapa hauwezi kumuona hapa.
Niba utishimiye kubona mwene so hano, iriya ntabwo uzajyayo.
Hamtakuwa naye kule. Kwa sababu wenyewe watakuwa kule ni watu ya furaha.
Abantu bazaba iriya ni abantu b'ibyishimo, bishimira kubona bene se.
Tena wanafurahi kuona bandugu yao. Ndio wenyewe wako kule. Hii tuko naongea ni habari ya kungambo ya pili ya pazi.
Ibyo turi kuvuga ni bya bindi byo hirya y'igihuzu.
Muusemi mwingine wako mkiwango cha sita.
Mu yindi mvugo bari mu ijuru rya gatandatu,
Banapumuzika.
bararuhutse.
Nani alikuwa wa kwanza kule? Mnamjua?
Mbese ninde wagiyeyo bwa mbere
Mkiwango cha sita.
Mu ijuru rya gatandatu?
Wa kwanza kuingia kule alikuwa ni Enoki.
Uwagiyeyo bwa mbere yari Enoki.
Kwa sababu Enoki hakukufaka.
We ntabwo yigeze apfa.
Kulikuwa paradiso za watakatifu mbili.
Hariho paradizo y'abera ebyiri, imwe yo hepfo n'iyo hejuru.
Kulikuwa ya chini na ya juu. Sasa Enoki hakukufaka.
Enoki we ntiyapfuye,
Alitembea kama magharibi kamoya tu hivi anatembea akaenda.
yari ari kugenda umugoroba umwe aba arazamuwe.
Akushukaga kwenye wa Abrahamu wengine walikuwa na hapana.
Ntabwo yamanutse iriya yo Aburahamu bari, we yarazamutse.
Yeye alipanda. Na wa pili mwenye alikuwa kule ni Elia Mutishibe.
Uwa kabiri wagiyeyo ni Eliya, Eliya w'itishibe.
Ye, gari zilitoka kumbingu, kumbe kumbingu kwa magari.
Ibigare byavuye mu ijuru, burya ngo mu ijuru hariyo amagare.
Ndio ile trake yako benye walitengeneza kuko modele ya matrake za mzuri sana kumbingu.
Babwire abakoze itirake yawe.
Bila sasa gari ya moto ilishuka.
Ibigare by'umuriro byaramanutse.
Mzuri bwa zile. Wewe yako siku anatia mafuta.
Iyawe ibabusha mama esanse, sibyo?
Frere, gari yako ya kutukamata haiombi mafuta.
Igare za kugufa ntabwo risaba amavuta, ntabwo risaba esanse.
Haiombi essence. Ni za moto.
Ni amagare by'imiriro zaramanutse,
Zilishuka. Tena ziko na uwezo, ziligabula watu wawili. Wewe bakia huku mwingine huku. Zilibagabula.
zaratandukanyije abantu babiri.
Elisha bakia.
Elisa wowe, wowe Eliya injira.
Elia ingia. Zile gari za moshi za moto ziligeuka kama ni upepo.
Ibyo bigare by'umuriro byarahindutse nka serwakira cyangwa se nk'umuyaga.
Elia akapaa.
Eliya maze arazamuka, yaragiye arazamuka ajya mu ijuru rya gatandatu, asangayo mwene se Enoki, aramubwira ati: "Ikaze mwene data, ndishimye kukubona."
Alienda wapi? Alienda mkiwango cha sita. Alimkuta ndugu yake Enoke bako kule. Akamwambia karibu ndugu yangu, ninafurahi kukuona. Kuko furaha kule ya ajabu.
Hari ibyishimo.
Bengine balikutana kule wakati Yesu alifufuka.
Abandi bahuriyeyo nabo igihe Yesu yazutse.
Wakati Yesu alifufuka, aseme batakatifu nao wakafufu.
Igihe Yesu yazutse rero, n'abera bose nabo barazuka.
Yesu alipanda na batakatifu.
Yesu yazamutse n'abera.
Ndio maana Yesu tusome kwanza ile andiko.
Reka tubanze dusome uwo murongo.
Soma. Zaburi.
Zaburi.
Msikie wakati watakatifu walipandaka kumbingu.
Mwumva igihe abera bazamutse bajya mu ijuru.
Ndugu, tusome mkinyarwanda Zaburi 24 iko ya utamu sana.
Reka dusome
Psalms 24 verse 7 to 10. Just keep it, brother.
24 verse 7 to 10.
Never mind.
7 to 10.
So when we need to let you know.
Ube wihanganye, ntituzajya tukubwira, tuzajya tukubwira.
Zaburi 24 mstari wa 7.
Ni Zaburi 24 ku murongo wa 7.
Ni wakati hii andiko ilitimilika wakati Yesu iko na panda kumbingu na watakatifu anaenda kuwaacha mkiwango cha si.
Uyu murongo wabayeho igihe Yesu yazamutse n'abera bajya mu ijuru rya gatandatu.
Soma, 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 soma pesa.
Tubasome mu izina rya Yesu Kristo. Mwa marembo mwe nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke.
Aingie.
Uwo mwami w'icyubahiro ninde?
Banani bako wanauliza?
Ese ni bande bari kubaza?
Mwe milango mfunguke.
Imiryango mukinguke, umwami ufite ubushobozi yinjire.
Mfalme mwenye uwezo aingie. Kwa sababu kumbingu ile siku kulikuwa mbingu bado zingali ndio maana kutatua lazima zitingizike.
Niyo mpamvu ari ngombwa
Si wakati tutaingia kule. Mweye tujitayarishe twende.
zizatitire. Mwebwe mwitegure tugende, dushake urukundo nyakuri, nawe winjire y'iyo ngiyo.
Tutafute upendo kamilifu. Na wewe ingie kule. Aseme milango mfunguke. Milango gani? Milango ya mbingu. Kumbe mbingu iko na milango.
Iyi miryango yihe? Miryango y'ijuru, kandi ifite n'amadirisha.
Na iko na madirisha. Mungu alimwambia Malaki,
Imana yabwiye Malaki, genda ubwire abantu
waambie watu banitolee cha kumi
batanga icya cumi n'amaturo.
na sadaka. Kama utoagi cha kumi na sadaka uko mwizi.
Niba udatanga icya cumi n'amaturo uri umujura.
Kama unatumika hautoagi cha kumi na sadaka, uko volere me arme.
Niba ukora ukaba udatanga icya cumi n'amaturo,
Uko mwizi. Aba naiba na mabunduki. Ni wanani?
Abajura bishe intwaro, uri umujura.
Uko mwizi. Nasema uko mwizi.
Turi kuvuga ngo uri umujura, ntabwo ari jyewe, ni inyandiko.
Haiko mie, ni andiko. Sema ndugu Mike anatuambia tuko wa mwizi. Ni Mungu wenu ndio anawaambia mko wa mwizi.
Ni Imana iri kubabwira ngo muri abajura.
Akamwambia aseme munitolee sadaka na cha kumi, munijaribu, muangalie kama sitawafungulia madirisha.
Yarabavuze ati mutange icya cumi n'amaturo mungerageze, murebe ko niba ntazakingura amadirisha y'ijuru.
Madirisha ya wapi? Ya mbingu.
Amadirisha ya hehe? Amadirisha y'ijuru.
Kumbe mbingu ziko na milango na ziko na madirisha.
Ni ukuvuga ngo hari imiryango ndetse n'amadirisha.
Hapa ni milango ndio waliambia ifunguke.
Hano ni imiryango bavuga ngo ikinguke,
Kwa sababu mtakatifu wa watakatifu iko naingia na watakatifu.
ni ukubera ko uwera ari kwinjira n'abera.
Bamalaika ndio walikuwa wanauliza. Sasa tuendelee.
Hano kadukomeze. 8. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? Ni Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. Ni Uwiteka ufite amaboko yo kurwana.
Njo chilobo ule tuliimba. Njo iko na nguvu za uwezo wa vita.
Niyo ya ndirimbo twaririmbye, ufite ubushobozi bw'intambara. Mwa marembo mwe nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? Uwiteka Nyiringabo ni we mwami w'icyubahiro. Sera.
Amen. Hii andiko wakati Yesu alikuwa anapanda na watakatifu.
Iyi ni inyandiko igihe Yesu yazamukaga n'abera.
Ukisoma Mathayo 28 utaona watakatifu walifufuka.
Urabona abera bazuka.
27. Wakati walifufuka, Biblia inasema walionekana mu Yerusalemu.
Igihe bazutse abera, ibi biri kuvuga ati bagaragara muri Yerusalemu.
Kuko watu wako wanasema wakati watakatifu watafufuka tutafanya masiku 40 hapa. Hatuna nayo ile, mimi siyui. Batu mwi ujumbe wanasema seme siku ya ufufuko watakatifu watafanya siku 40 hapa kudunia.
Abantu benshi muri buno butumwa bari kuvuga ngo mu gihe cy'izuka ngo abera bazagira igihe cy'iminsi 24 hano ku isi.
Hatuna ile andiko.
Ntabwo mfite iyo nyandiko, njyewe ntayo mfite.
Mimi sina nayo. Ya kusema sasa bataikala kwanza hapa siku 40.
Ngo bazabanza batinde hano iminsi 40, ngo nko guhumbya no guhumbura twese tugahita duhindurwa tukajya tukazamurwa.
Ni kufumba na kufumbua, sisi wote tuko pamoja na tunanyakuliwa. Sasa wakati tutaenda sie bote
Igihe twese tuzaba tugiye iriya hejuru mu ijuru ni ibyishimo.
kule kumbingu ni furaha. Ndio maana Mungu alimuonyesha Branham
Niyo mpamvu Imana yabihayeho Branham kubireba.
Kwa sababu Branham alikuwa anawaza kila wakati, nikikufa
Branham yaratekerezaga, ese nimfa,
nitageuka kainzi kakurukaruka tu.
ese nzaba agasazi kagurukaguruka?
Mungu akamwambia, unapenda nikuoneshe kwenye uko naenda?
Imana iramubwira se ushaka nkwereke ahantu uzajya?
Asema bitanisaidia sana.
Bizamfasha cyane. Mwene data aravuga ati bizamfasha.
Njoo wakati aliona ile maono, haikukuwa maono, alikuwa analala, aliona anatoka mumwili, iko naangalia kimwili kyake kinalala kukitanda, na ye mwenyewe iko fasi ingi.
Niyo mpamvu yabonye iryo yerekwa. We yabonye avuye muri wa mubiri we, abona ikibiri cye hariya ku gitanda kiryamye, nawe ubwiwe ari ahandi hantu.
Ndio maana kifo hakikubadilishaki, kinabadilisha tu ni address.
Niyo mpamvu urupfu rutaguhindura, icyo bikora ni uguhindura aderese gusa.
Ukitafuta kuomba leo,
Uyu munsi ugiye gushaka mwene data Ombeni, ukajya iwe ahitwa Sheridan, ntabwo uzamubona
ukienda kuSheridan hautamuona. Eske omba haishi? Eh?
kubera ko mwene data arahari,
Iko leo hapa alibadilisha address.
yahinduye aderese.
Kifo kinabadilisha ni address.
Urupfu gusa ruhindura aderese.
Ulikuwa unaishi hapa leo, kesho unaishi hapa.
Wari utuye hano uyu munsi, none ejo utuye hano.
Mtu mwenye ndugu Joseph akupatia adresse yake, angali na ile adresse ya zamani, atapotea.
Igihe mwene data Joseph aguhaye aderese yiwe ya kera,
Utaenda kugonga kumlango, ah, hakuwa tena hapo.
ugakubita aho ugakomanga, uzasanga atakibaho.
Kwa wale watu wako pale banayao kama alishaka kufa.
Abantu bari aho ngaho bashobora kuba bazi yuko yamaze gupfa.
Hivi mimi niko hapa.
Njyewe ndi aha ngaha.
Batu ba mingi beni kwa na yo ku Afrika.
Abantu benshi muri Afurika bona nziranye nabo,
Bengi hivi banaanzaga waza kama mimi sikuwaki.
bamwe na bamwe bashobora gutekereza ko ntakibaho
Kwa sababu habanioni.
kubera ko ntabwo bakimbona.
Na kifo kinatubadilishia tu nafasi.
N'urupfu, urupfu ruduhindurira ibyicaro gusa, ariko ni wowe wa wundi wa wundi.
Lakini ni wewe ule ule. Kama ulikufa huko nabii, na mkufufuka utafufuka huko nabii.
Iyo wapfuye uri umuhanuzi, uzanazuka uri umuhanuzi.
Tuko na ile mfano.
Dufite urwo rugero, ingero ebyiri.
Mifano hii mbili. Samueli wakati alikufa, ule mchawi.
Samweli igihe yapfuye, uriya mupfumukazi,
Kwa sababu Samueli alikuwa angali mparadiso ya chini,
kubera ko Samweli yari akiri muri paradizo yo hasi,
ndio maana ule mchawi alikuwa na uwezo wa kuita wale, kwa sababu alikuwa mruayome yake.
niyo mpamvu uriya mupfumu yari afite ubushobozi bwo kuba yahamagara muri bariya.
Wakati Samueli alifufuka,
Igihe Samweli yazutse
alitabiri.
yarahanuye.
Mtu alishakufa, alishakaoza, wakati walimfufua anavala ile ile manguo yake
Iyo umuntu yarapfuye, yaramaze no kubora. Igihe bamuzamuye, yambaye wa mwambaro wiwe,
na akatabiri, akasema, weye Sauli,
arahanura, aravuga ati wowe Sawuli, ejo
kesho utakuya na mimi.
uransanga.
Mtu alishaka kufa, banamufufula,
Umuntu wamaze gupfa baramuzamuye, bamuvanye mu bapfuye, araje kuvuga,
anakuya kusema, anatabiri maneno, na ile maneno kesho yake Sauli akakufa.
agahanura. Na kandi ayo magambo ejo Sawuli arapfa.
Sauli hakupotea,
Sawuli ntabwo yazimiye.
kwa sababu alimwambia kesho utakufa na utakuwa na mimi.
Ejo uzaba wapfuye kandi uzansanga.
Tuko na mtu mwingine waliendaga kumzika
Hari undi muntu bagiye kumuzika, Elisha.
Elisha. Hiyo mambo mimi naiwazaga sana.
Ayo magambo nyayatekereza cyane.
Banazika mtu
Bahambye umuntu yamaze kubora, habasigaye amagufa.
alishaoza, anabakia mifupa. Kwa Israeli kukakufa mtu mwingine.
Mu Isirayeli hapfa undi muntu.
Wakati wanaenda kuzika mtu, banasikia vita na kuya.
Mu gihe bagiye kumushingura nawe bumva intambara yateye,
Bakamkamata tu bakamtupa mkaburi yenyewe balizikake mo Elisha.
bafata wa muntu upfuye bamutera muri ya mva yo bahambyemo Elisa.
Namo mifupa yetu mnapaswa kuwa mko Roho Mtakatifu.
No mu magufa yacu agomba kuba harimo umwuka wera.
Wakati ile maiti iligusa kumifupa ya Elisha,
Mu gihe ya ntumbi yaguye kuri ya magufa ya Elisa, ubuzima burabyuka, wa mugabo arazuka.
uzima ukalamuka. Ule mtu akalamuka. Benye walienda kuzika mtu, bako wanakimbia maadui, wanaangalia hey, ule mtu banaanza kukimbia na maiti.
Abantu bari bagiye guhamba umuntu bari kwirukanka mu banzi, barebye inyuma
Njoo kisi mtu anakuwaka.
batangiye kwirukanka n'intumbi.
Banaona mwenyewe balienda kuzika Elisha anakia na wakimbiza, sasa hii ni mzimu.
Umuntu twagiye kumuhamba none ari kwirukanka nyuma yacu, batangira gutekereza ko ari umuzimu.
Banaona mzimu. Bikitufanyikia hapa leo mtakimbia.
Ibibaye aha ngaha uyu munsi mwakwirukanka, byamaze kubaho.
Bilishaka fanyika tena. Ujiulize mifupa tu ya mtu.
Itekereza nawe amagufa y'umuntu
Iko na uzima wa kufufula mtu.
bufite imbaraga zo kuzura umuntu.
Ndio maana hata manguo yetu tunavalaka inapaswa kuwa na uzima.
Niyo mpamvu n'imyambaro yacu twambara igomba kuba ifite ubuzima.
Mwanamke aligusa kunguo ya Yesu
Umugore yakoze ku mwambaro wa Yesu arakira.
akapona.
Nguo zenye ziligusaga Paulo, batu balipona.
Imyambaro yakoze kuri Pawulo bose barakize.
Uangalie nguo tu, nguo.
Imyenda, umwambaro,
Ni kusema kitu kyote mtakatifu anagusaka kiko na uzima.
icyo ari cyo cyose uwera akozeho gifite ubuzima.
Ndio maana hapana kuishi maisha ya hovyo
Niyo mpamvu tutagomba kubaho imibereho mibi mu mibereho yacu, mu biganza byacu, mu myambaro yacu harimo ubuzima.
mu maisha yetu, mu mikono yetu, mu manguo yetu iko na uzima. Ishaka oza wanazika mifupa inalamusha mtu.
Umuntu intumbi yarapfuye irabora, hanyuma amagufa akazura umuntu.
Ni kutuambia kwamba huyu mwenye alilala humu angali mzima.
Ni ukuvuga ngo uriya waboreye hariya aracyari muzima.
Ndio maana ndugu na dada, tutafute kwenda kumbingu,
Niyo mpamvu bene data bashiki banjye dushake kujya mu ijuru.
na hatuwezi kwenda kumbingu kama hatuna upendo kamilifu.
Niyo mpamvu tudashobora kujya mu ijuru tudafite urukundo nyakuri.
Bale watu walimwambia ndugu Branham,
Aba bantu babwiye mwene data Branham,
hivi nyoko naona hapa
ibi uri kubona aha ngaha,
njoo mwenyewe ulituhubiri.
ibi ni byo watubwirije,
Ulikuwa unatuhubiri upendo. Ni kusema upendo mkamilifu lazima tuuhubiri.
watubwirizaga urukundo. Niyo mpamvu tugomba kubwiriza urukundo nyakuri.
Oh, upendo itakuya wakati ngurumo zitafunuliwa.
Urukundo ruzaza mu gihe ibimenyetso guhinda kurindwi kw'inkuba kumaze guhishurwa.
Kukamilika wakati
No.
Kama unangoya ile hautakuwa kule.
Niba utegereje ibyo ntabwo uzabiriye.
Bali mwambia hivi, hivi vyenyewe unaona hapa njoo vyenyewe ulikuwa unatuhubiri.
Baramubwiye uko ibi uri kubona hano ni bya bindi watubwirizaga,
Njoo upendo kamilifu.
ni rwo rukundo nyakuri.
Muupendo kamilifu
Upendo rushitse,
urukundo. Ndio wewe unasema upendo, naona ongea tena mwingine Kiswahili.
urukundo rushitse
Ni lwaku, yani haluna makosa.
ntabwo rufite amafuti.
Na kama hauna na ile upendo hautaingia.
Niba udafite urwo rukundo ntabwo uzinjira.
Usahau kama utakuwa kule mwenyewe atanyakuliwa, hautaingia.
Ibagirwe, niba udafite urwo rukundo ntuzigere ujyayo.
Banasema perfect love.
Urukundo rushitse,
Yani upendo wenyewe inaenea, inakamilika.
urukundo rushitse nta mafuti rufite.
Haina makosa. Tutafute.
Katurushake
Tusome Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 13.
Abakorinto ba mbere
13 sura ya 13.
igice cya 13 umurongo 13.
Juu ya kukomboa muda ndugu soma tu.
Abakorinto wa kwanza sura yake ya 13.
13 mstari wa 10, verse ya mwisho tu.
Katuhasome mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Ariko none hagumyeho kwizera n'ibyiringiro n'urukundo by'uko ari bitatu, ariko ikiruta ibindi ni urukundo.
Huko vitu hivi
Hari ibintu bitatu.
tunawaambia tuwe na imani.
Turababwira ngo tugire kwizera.
Twizere Imana yacu. Imana yacu ni nziza cyane.
Tumwamini Mungu wetu. Mungu wetu ni mzuri sana.
Turayizeye.
Tunamwamini.
Ni vizuri.
Ni byiza.
Na tunavipenda.
Kandi turabikunda.
Oh, muwe na matumaini.
Kandi mugire ibyiringiro.
Muamini tu Mungu, mtumainie Mungu atakuya.
Mugire ibyiringiro, Imana iraje.
Ndiyo, ndiyo.
Yego nibyo.
Na upendo. Lakini mwa hivi vitatu kuko kenye kinapita vingine vyote.
Ariko muri ibyo byose ko ari bitatu, hari kimwe kiruta ibindi byose.
Na kile kinaitwa nini?
Icyo kihe?
Upendo.
Urukundo.
Na tunapaswa kuonesha
Kandi ni ngombwa turugaragaze.
upendo kamilifu.
Urukundo rushitse.
Kuko aina tatu za upendo.
Hari uburyo butatu bw'urukundo.
Mu maneno ya Kigiriki,
Mu magambo y'Ikigiriki,
bale bandugu warudishe ile picha.
Mwene data ashiraho ya foto,
Kuko upendo wanaita agapao.
hari urukundo rwitwa agapao.
Ndio mnatoka neno agape.
Nimwo hava ijambo agape.
Mwe hapa mnafanyaka agape, si ndio vile?
Mwebwe hano mukora agape.
Tutafanya agape.
Turakora agape.
Ni kusema benye wanafanya agape ni benye bako na upendo agapao.
Ni ukuvuga ngo abari gukora iyo agape ni abafite rwa rukundo agapao, baje kurya icyo kurya cya.
Banakuya kula pamoja chakula cha upe. Kama hauko na ile upendo ya agapao, usikie kukula agape.
Niba udafite urwo rukundo rwa agape ntukazaze kurya agape.
Upendo unaitwa agapao. Ndio upendo tuko tunaongelea, ndio upendo takatifu.
Ni rwo rukundo turi kuvuga.
Kuko wengine upendo wanaita phileo.
Hari undi rukundo rwitwa Phileo.
Njo upendo yenye inadanganya watu.
Nirwo rukundo rujya rubesha abantu.
Hiyo upendo inatafuta kufanana kama vile ni upendo wa Mungu.
Urwo rukundo rwanda rwenda gusa nk'urukundo rw'Imana.
Inatafuta vyote vyenye vinafanyika mu upendo Phileo na Agapao, matendo yao inafanana.
Ibi byose bikorwa muri urwo rukundo rwa Phileo na Agapao, Ibikorwa byabo hombi byenda gusa, birasa.
Sasa mtu anakuambia mimi nakupendaka.
Umuntu akakubwira ati ndagukunda.
Upendo Phileo ni upendo wa kibinadamu.
Urukundo Phileo ni urukundo rwo mu bantu rwa kimuntu.
Jinsi mimi napendaga bibi yangu, jinsi mimi napenda batoto yangu,
Uko nkunda umugore wanjye, uko nkunda abana banjye,
ni upendo Phileo.
ni urukundo Phileo.
Batu bangambo moya sebo tulikuwa tulitoka Kongo, tunakuja tunakutanana, tunapendana.
Abantu bose bashobora kuba twaravuye muri Kongo tukajya hamwe turakundana.
Kama kuko mtu mgonjwa, tunafanya mchango, tunamsaidia.
Niba hari umuntu urwaye tugashyira hamwe ubufasha tukamufasha.
Si tuko tunasaidiana?
Si turi gufashanya?
Si mko na ile michango?
Si mujya mubikora nawe?
Ile ni upendo Phileo.
Urwo ni urukundo Phileo,
Haiyakuwa ya Mungu.
ntabwo rwari rwaba urw'Imana.
Mtu anapenda bibi yake, usimguse.
Umuntu agakunda umugore we ntumukoreho,
Ukimsema mubaya mnakosana.
wamuvugaho nabi tukaba turashwana,
Me ile upendo inaishaka.
ariko urwo rukundo rurashira.
Njoo shida ya upendo wa Phileo.
Icyo ni cyo kibazo cy'urukundo rwa Phileo.
Utaona mtu ako anatembea na bibi yake, my sweetheart, I love you.
Ukabona umuntu ari kugenda n'umugore we, my sweetheart, uri inshuti yanjye magara.
You my best friend. Ngoya mambo yaanziwe.
Reka tegereza ibibazo bivuke, ibibazo bivuke,
Matatizo inaanza. We toka.
va hano.
Ile upendo ilienda wapi?
Ese urwo rukundo rwagiye he?
Ile ma sweetheart, sweetheart, mahati, mahati, mahati zilienda wapi?
None se umukunzi umukunzi byagiye he? Byagiye he?
Madivorce zinakuwa.
Gatanya zirahari.
Hamuyaona batoto wa nyumba moya basalimianaki.
Ntabwo mwabona abantu bavukana mu nda imwe batari gusuhuzanya,
Mumoya akikosa tu kidogo anakosea mwenzake, binaishi.
umwe akoshereje mugenzi wiwe bikaba birarangiye.
Na humu mkanisa tuko na watu wako na ile upendo ya vile.
Noneho aha mu iteraniro dufite abantu bafite urwo rukundo nka bene urwo.
Ni upendo. Ndugu, simu yako iheshimie neno la Mungu.
Ni mwene data, ifone yawe yubaha ijambo ry'Imana.
Ile upendo ikianza ya vile,
Urwo rukundo nk'urwo ngurwo rutangiye,
utaona watu wako bien.
uzabona abantu bameze neza.
Ngoya matatizo ianze.
Tegereza ibibazo bize
Inaisha.
rukarangira.
Nilikuwa nakupendaka ndugu. Ungali unanipenda ni kwa sababu hakuna shida.
Ndagukunda, ndagukunda, uracyankunda kubera ko hatari ikibazo.
Upendo Phileo inaishaka.
Urukundo Phileo rujya rurangira.
Ni upendo yenye najengea kuvitu fulani, kuma faida fulani.
Ni urukundo, ni urukundo rwubakiye ku nyungu runaka.
Kama zile faida hakuna,
Izo inyungu zidahari birarangira.
ndio maana mnaona madivorce, mnaona makanisa yanavunjika.
Niyo mpamvu ubona gatanya, niyo mpamvu ubona amatorero ari gucikamwo ngo dufite urukundo.
Kisha wanasema oh, tuko na upendo. Ah, ndio. Mko na upendo Phileo.
Mufite urukundo Phileo.
Na ile upendo Phileo ni upendo na kuwaka kwa muda.
Ni urwo rukundo Phileo, ni urukundo rubaho bw'igihe, igihe ibintu biri byiza.
Kama vitu viko mzuri. Kama vitu haviko vizuri, inaisha.
Iyo igihe bitari byiza rurarangira.
Mnaanza kuona mtu, tulikuwa nasalimiana na Joseph. Kwa sababu nilikuwa nampenda tu, kwa sababu mimi namjua.
Nasuhuzaga na mwene data Joseph.
Mbo ni rafiki, nikifika Kentucky ananipokea mzuri.
Naramukunda kuko turaziranye, ni inshuti. Yongeye Kentucky aranyakira.
Kukifanyika tu kitu kimoja, nilisikia Joseph alisema juu yangu.
Ni nkumva akantu gatoya mwene data Joseph yavuze kuri jye,
Sitamsalimiaka tena.
ntabwo nzongera kumusuhuza ukundi,
Binaisha.
bikarangira.
Mie na yeye na sinye.
Njyewe nawe ndasinye, nshizeho umukono, ntabwo nzongera kumusuhuza.
Sitamsalimia. Lakini mbele mlikuwa naye hivi, ndugu yangu, Mungu akubariki.
Ariko mbere mwene data, Imana iguhe umugisha, ndagukunda.
Oh, nakupendaka. Ah, ni upendo Phileo.
Urwo ni urukundo Phileo, urwo rukundo nk'urwo rurarangira.
Ile upendo ya vile inaishaka. Me tunapenda tuwe na upendo wa Agapao.
Ariko dusabwa kugira urukundo Agapao, ntabwo rurangira,
Ah, haishaki. Kama ulishaipata,
ntabwo rurangira.
hata vinakuwa je,
Nubwo byagenda bite, urakunda gusa.
unapenda tu. Huko na ingine upendo wanaita
Hari urundi rukundo ruri kuvuga,
Epithumia.
urukundo rundi rwitwa epithumia.
Nitawasomea kwanza andiko.
Ndabanza mbasomere inyandiko,
Ndugu, ukiona tunaenda muda mrefu na tusinyale.
mubona akanya kari kwirukanka gusinyare.
Tusome kwanza ile upendo epithumia.
Reka tubanze dusome urwo rukundo epithumia,
Upendo wa kidunia,
urukundo rw'isi
wa kupenda zambi.
rwo gukunda ibyaha.
Huko watu wako na ile upendo ya vile.
Hari abantu bafite urukundo nk'urwo.
Some Samueli wa pili.
Reka dusome Samweli wa kabiri.
Hii ni kuonya bafie benye bangali badogo kwanza na baviana. Mwe bafie. Uko bafie hapa benye hawayaolewa?
Abakobwa, ese dufite abakobwa batari bashaka?
Msimame.
Muhaguruke tubarebe.
Niwaone, msimame. Young girls, stand up. This verse is for you.
Abakobwa batari bashaka.
Stand up. Okay. Ndugu, soma. Msimame vile vile.
Samweli wa mbere, mugume muhagaze gutyo.
Hii verse hapa.
Uyu murongo,
Mwe wazazi. Oh, huyu mtoto ni kaka yake ule. Mwe hange.
uyu mwana ni musaza we.
Mwe wazazi. Iko naenda kusaidia kaka yake. Kaka yake single.
Oh, agiye gufasha musaza we, musaza we utari washaka.
Mtoke mubile. Muwe na kesha. Kuko babiana bako na mapepo.
Mube maso, hari abasore bafite amademo,
Bako na mademo, mademons. Babiana banayala mapepo.
abasore bafite amademo.
Usikie.
Mwumve Samweli wa mbere,
Soma ndugu, soma, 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 soma. Samueli wa mbele. Nitakuwa nakwambia mavesi. Soma verse ya kwanza tuanze. Samueli wa pili, Samueli wa kabili. Wa kabili. Verse 13, sura ya 13. Second Samuel chapter 13. Soma ndugu. Anza mstari wa kwanza. Tutaruka ruka, nitakuonesha kwenye uso.
ni Samweli wa mbere igice cya 13. Kandi Abusalomu mwene Dawidi yari afite mushiki we mwiza witwaga Tamari.
Dada yake ni Mungu niwaambie hii story. Dada yake, kwa sababu Sauli alikuwa na wanawake ba mingi. Sasa akazalaza.
Kubera ko Sawuli yari afite abagore benshi,
Sasa huyu alikuwa ni dada yake ya Absaloma.
uyu yari mushiki wa Abusalomu.
Lakini Absaloma na Amnoni badu baba mo. Tuendelee sasa. Soma, usome tu ndugu, soma, soma. Piga kwa verse ya 5.
Bukeye Amunoni mwene Dawidi aramubenguka. Amunoni ahagarika umutima bwa mushiki we Tamari.
Akapita na gonjwa bugonjwa, unaanza gonjwa bugonjwa kupenda dada yako. Oh, ninampenda. Haina upendo ya kweli ile. Ni upendo ya mapepo ya shetani Epithumia.
Urwo ni urukundo rw'amademo.
Unaweza kugonjwa tu dada yako. Niko na dadangu wa mzuri, unaweza kumtamani.
Ugakunda mushiki wawe ngo nuko ari mwiza,
Kisha wazazi nao alitumikishaka na baba yake mmakosa. Baba yake ndio mwenyewe alitowaka fie wake anampatia mtoto wake.
yagushije ise mu mafuti.
Iko na waza ni bakaka na dada. Kumbe mule ndani mroho mko vitu vingine. Mwe bafie, mwe mnaepuka. Kaka yangu huyu Mchumba yako sitaingia.
Mwebwe bakobwa muzajye mwirinde ibyo bintu. Uyu ni musaza wanjye.
Uko ndaingia mchumba ya kaka yako.
Ugiye mu cyumba cya musaza wawe, none se umusaza yambaye ubusa?
Kama unamkuta iko buchi,
Mwirinde, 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 mube maso.
muepuke. Be careful, be careful, be careful. My brother, brother yako kusaloa, hapana kuchumba yake.
Abe musaza wawe muri salo, apana mu cyumba cye.
Na kama unataka ingia, piga hodi.
Niba ushaka kwinjira, komanga.
Hata mwe wazazi, mwe wazazi, mwe wazazi.
Namwe mwebwe ababyeyi,
Mtoto wako kiana alishakomala, hapana kuingia ingia tu.
niba umuhungu wawe yamaze gukura, nta gupfa kwinjira kwinjira.
No. Sasa vile ndugu Joseph tuko na kiana ashakomala. Unaweza ingia tu mnyumba yangu. No, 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 no.
Niba umuhungu wa Joseph yamaze gukura akwinjira.
Aisha kuwa mtu mkubwa anahitaji heshima. Mbele uingie, piga hodi.
Mbere yuko winjira banza ukomange.
Kama ndugu anataka kuingia mchumba ya nani ule kiana wetu tena njoo nani? James. Ashakuwa mtu mkubwa.
James yamaze gukura, nubwo waba uri se, komanga.
Hata huko baba yake. Piga hodi. Heshima, respect is needed in the family.
Kubaha birakenewe.
Uko unaenda we mama uko unaingia mchumba ya mtoto wako garso, unaingia ingia kama unamkuta iko buchi.
Wowe uri kwinjira mu cyumba cya muhungu wawe gutyo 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 waboneye.
Tuwe na akili.
Tugire ubwenge.
Mtu ashaeneza miaka 15, mumheshimie, ashakuwa mtu mkubwa.
Umuntu ugejeje imyaka 15 aba yamaze gukora, mu mwubahe.
Hapana kuingia ingia tu hovyo.
Nta gupfa kwinjira gutyo ko wiboneye.
Ni mtoto wako ndio.
Ni umwana wawe nibyo, nubwo yaba ari umukobwa wawe waramwibyariye, komanga ku cyumba cye,
Hata kama ni fie wako kwa mama yake, piga hodi. Upige hodi kuchumba yake, niko naingia. Akwambie karibu.
akubona akubwira ngo injira, nakubwira ihangane, tegereza.
Akikwambia ngoya ngoya. Inaweza uwezekana alikuwa anaangalia mavideo zake za bongo bongo, mwache afunge.
Ashobora kuba yari ari kureba ibi videwo by'uburofa, mureke abanza abifunge.
Haizuri benye alikuwa anaangalia angalia nashituka. Ukiona nashituka, Kuko venye alikuwa anafanya venye viko vya kweli.
Iyo umubonye yikanze, Ahantu bivuze yuko yari ari gukora ibintu bitari byari byiza.
Unapiga ah, something was wrong.
Umenye yuko hari bitari kugenda neza.
Why are you scary? Why are you scary when someone knocks at the door? Why?
Kubera iki wikanze mu gihe umuntu yari akomanze?
You are doing something wrong.
Ni ukuba wari uri gukora ibintu bitari byo.
If you are doing nothing wrong, you can be scary.
Niba ntabwo ari ikintu kibi wari uri gukora, ntabwo ugomba kwikanga.
You are confident. Soma ndugu, soma, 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 tusisinye ya mingi. Soma, soma, soma. Munivumilie.
Amunoni ahagarika umutima ku bwa mushiki we Tamari, bituma arwara, kuko yari umwari, kandi abona ko bimukomereye kugira icyo yamukoraho.
Aha. Kagonjwa. Ah.
Amunoni yari afite inshuti ye yitwaga Yonadabu.
Mwe babiana. Muikale kwanza kidogo. But do we have some young boys here unmarried?
Bano bakobwa mwicare mwebwe. Dufite abasore batari bashaka, maguruka, maguruka.
Stand up, stand up, stand up, stand up.
Abasore
Hakuna hata babiana wako kule.
abandi bari iriya hejuru.
Namuona na rafiki yangu wa Promise.
Ko nari inshuti yanjye Promise.
Sikia. Check your friends.
Mumenye inshuti zanyu,
Muwe hange na barafiki.
mube maso n'izo nshuti.
Biblia inasema barafiki babaya wanaharibisha tabia ya mzuri.
Bibiliya iri kuvuga ngo inshuti mbi yangiriza inshuti nziza,
Bad company corrupts good morals.
inshuti mbi yangiriza ingeso nziza.
Sikia, mwenye aliharibisha Amnoni anaharibisha dada yake.
Wumve uwangirije Amunoni.
Sikia, alikuwa na rafiki yake. Sikia gisi karafiki kana mpanga.
Amunoni yari afite inshuti ye yitwaga Yonadabu mwene Shimeya, mukuru wa Dawidi.
Yonadabu.
Kandi Yonadabu uwo yari umugabo w'ingurumbanya cyane.
Kakiana kerevu sana. Tuko na bubiana leo.
Ingurumbanya cyane. Hari abasore muri iyi minsi,
Ase mie naiwaga kupanga bafie.
Jewe nzi gutereta abakobwa.
Ule fie na kusumbua vile, wewe niambie tu.
Uriya ajya kugora, wowe uzambwira.
Mimi na yu uko na karafiki yako ka vile.
Ukaba ufite agashuti kawe nk'ako kabi cyane,
Kabaya. Kisha unaikala tu humo.
kicaye nk'aho ngaho,
Haya yako. Shame on you.
uramwaye, uramwaye.
Sikia gisi kalimpanga.
Kandi Yonadabu,
Hii ni upendo, upendo ya mubaya.
urwo ni urukundo rubi.
Aha.
Kandi Yonadabu uwo yari umugabo w'ingurumanya cyane.
Ah.
Kuri kane aramubaza ati: Wa mwana w'umwami we, ni iki gihora kikunanira
Kitu gani? Mbona uko nahuzunika huzunika ni nini?
uko bukeye?
Hapa kuko kafika, niko na dadangu mimi nampendaga sana lakini nishashindwa namna ya kumpata. Ha?
Ntiwabimbwira.
Niko natafuta dada yake.
Ari gushaka mushiki we.
Anakosa namna ya kumuupata.
Yabuze uburyo yamubona.
Usikie mipango kalimpatia.
Ntiwabimbwira.
Barafiki mweye, check your friends.
Mwebwe inshuti, mwebwe mugenzure inshuti mbi
Avoid to have bad friends. They are going to corrupt you.
bazangiriza imibereho yanyu, ingeso nziza zanyu.
Hawa watoto wetu habako waenda ku university juu ya nini? Unajua nini?
Urazi kuki aba bana bacu batari kujya muri za kaminuza?
Bitakuwa haya kuona tuko na hawa vijana wote.
Muzasanga aba bana b'abasore
Tukose hata na mtu ana graduate ku college.
twabuzemo n'umwe wasoje kaminuza.
Eh? I'll be very shameful.
Bizaba biteye isoni.
Kisha na mwe mtaanza enda kwa Amazon mnaanza kunyangula makarto kama wazazi yenu.
Namwe mugatangira kujya muri Amazon guterura amakarito nk'ababyeyi banyu.
Mimi nishamaliza high school. High school haina kusoma.
Ngo njyewe nasoje segondere. Segondere ntabwo ari ukwiga.
Mie vangu wote kunyumba niliwaambia ukimaliza high school, no, hakuna vya feti.
Njyewe abaye iwanjye narababwiye, ukirangije high school nta kirori.
Nishawaambia na siyafanyaga feti.
Njye niko nababwiye.
Niliwaambia mimi namaliza high school hakuna, no, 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 I'm not celebrating. Haiyakuwa masomo.
Mugisoza segondere nta kwizihiza, nta
Ni mie ndugu, sisemi ni Michael.
ni jyewe Michael gusa.
Mie kwangu si abifanya.
Jyewe iwanjye nka Michael ntabwo mbikora ibyo.
Niko na ngoya nifanye moya mwezi ya 7.
Njyewe ntegereje gufeta rimwe mu kwa karindwi.
Nilimwambia hivi unakuwa na master's degree. Sasa tunataka tu celebrate.
Warangije masters degree kaminuza yo mu cyiciro cya kabiri, ni bwo tugiye kwishima.
Kwa sababu utakuwa na kazi. Nikikosa $100 utanisaidia.
Kubera ko nimbura y'amadolari 100 uzamfasha.
Kwa sababu ukienda kutafuta kazi,
Kubera ko nujya gushaka akazi,
utakuwa na uwezo, uko na kakitu ka kuonesha.
kubera ko uzaba ufite icyo kugaragaza.
High school utaonesha nini? Na mie nilisoma high school nikaimaliza.
Wowe none wa segondere gusa uzagaragaza iki?
Ndugu Joseph atakuhaya.
Nanjye narayize. Na
Ndugu Joseph atakupatia kazi.
mwene data Joseph azaguha akazi.
Hana college degree.
Umwe udafite na kaminuza azaguha akazi.
Lakini anaweza kukupatia kazi kwake.
Ariko arashobora kuguha akazi iwe.
Haoni kani vya haya?
Ese ntubona ko biteye isoni?
Mwe bafie, mnanisikia mzuri?
Mwebwe abakobwa muri kunyumva neza?
Muko naenda kuolewa, uende na kidegree ni kia mzuri.
Wowe ushaka kujya gushaka, gendana na kaminuza.
Kitakusaidia mnaishi mzuri mnyumba. Bwana anatumika naona natumika, mnaleta tumakuta tunaonekana, mnaishi na furaha.
Izatuma ubaho neza. Ugakora n'umugabo mwese mugahuriza hamwe umutungo.
Kila wakati mtakuwa nafanya honeymoon, honeymoon, honeymoon. Kwa mko na franga.
Muzahora mujya musohoka muri honeymoon
Mtapanda avio, mnaenda kusafiri, mtaenda bila makuta.
kuko mufite amafaranga muzajya muhora mwurira indege mugenda.
Musome.
Mwige.
Masomo ni ya mzuri.
Amashuri ni meza.
Maliza kusoma.
Kadusoze gusoma. 4. Aramubaza ati: wa mwana w'umwami we, ni iki gihora kikunanura uko bukeye? Wabimbwira? Amunoni aramusubiza ati: umva, nabengutse Tamari mushiki wa mwene data
Ninamupenda Tamari ndugu msichana ya Absaloma ndugu yangu.
wa mwene data Abusalomu.
Verse 5.
5. Yonadabu aramubwira ati: iryamire ku buriri bwawe wirwaze,
Unasikia?
wirwaze, maze so naza kukureba
Uigwaze, ujifanye kama unagonjwa sana. Kanaanza kumupanga kwa sababu kako na hila, kanjanja kale kakiana Kayonadabu. Kabaya sana.
Yonadabu kari akanyabwenge.
Anaweza kufundisha namna ya kufanya mabaya.
Atangira kwigisha mugenzi we uko yakora amafuti.
Hapa tuko na watoto hawajui mabaya.
Hano dufite abana badazi amabi.
Kwa sababu mnyumba mwenyewe wanaishi hakuna mabaya banaonaka.
Kubera ko mu nzu batuyemo ntibabona amabi.
Sasa banakomala vile. Meka anaenda kukutana niko na karafiki yake kule kumasomo.
Azabyigire. Ariko ugasanga afite kagenzi ke k'agashuti ke iyo ku ishuri bari gukinana,
Banashindaga banacheza magame. Unamuona alikuwa kiana wa mzuri. Unarudia nywele zishakuwa huko.
ukamubona yari ari umwana mwiza, none ibisatsi byamaze gukurakura, ukamubona arimo karaga imisatsi.
Iko mnyumba iko hivi kila wakati. Niko na wangu juzi nilimpiga makofi. Nilimpiga makonzi mkichwa.
Njyewe namukubise umwana wanjye ibipfunsi mu mutwe, ukagaruka mu nzu yanjye n'izi y'imisatsi,
Nimwambia nikikuongeza tena na hizi nywele ushaeneza miaka 18 mimi nakufukuza.
ubu amaze kugeza imyaka 18, nzakwirukana, nzakwirukana mu nzu yanjye.
Nilimwambia nakufukuza. Naambia papa sorry.
Arambwira ati: papa, mbabarira.
Ni nini ni wenzao kule kumasomo, bad friends.
Ni ukubera iki? Ni inshuti mbi iyo ngiye ku mashuri.
Ndio wako na wafundisha vya vile.
Bari kubigisha ibyo.
Bafie bazuri banaharibikia kwa rafiki yao.
Abakobwa beza bari kwangirikira mu nshuti zabo.
Soma, tungane nyingine moja. Soma, soma. Maliza, maliza ndugu, tusifanye ma comment ya mingi. Okay, soma.
Katureke gukomanta cyane.
5.
Yonadabu aramubwira ati: iryamire ku buriri bwawe wirwaze, maze so naza kukureba umubwire uti
Unasikia? Adanganya na baba yake.
Abeshe na se.
Bafie bangapi na bagaso ngapi wanadanganya bazazi?
Ese ni bahungu n'abakobwa bangahe bari babesha ababyeyi babo?
Aha.
Ndakwinginze, reka mushiki wanjye Tamari aze ampe icyo ndya, antekere ibyo kurya hano imbere, anterekere ibyo kurya hano imbere yanjye, kugira ngo mbirebe mbirire mu ntoki ze.
Ruka 15. Hivi vingine watasoma.
Katugurukire ku murongo wa 15.
Bunjanja. Soma 15.
Maze hanyuma Amunoni amwanga urunuka rutagira akagero, urwango yamwanze rwarusha ubwinshi urukundo yari amukunze.
Soma 12.
12.
Tutarukaruka. 12. Mpaka 14.
11. Ayimuhereje ngo arye, aramufata aramubwira ati: ngwino turyamane mwene data. Nawe aramusubiza ati: oya mwene data, winkozi isoni, kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa mu Isirayeli.
Dada yako.
We gukora iby'ubupfu nk'ibi. Mbese nkanjye izo soni nazicana he?
Amen.
Kandi nawe waba ubaye igicucu mu Isirayeli.
Ni kichuchu.
None ndakwinginze,
Utakuwa mwenda wazimu na weye kufanya mambo ya hivi Muisraeli mkanisa.
nawe uraba umusazi kora ibintu nk'ibi ngibi muri Isirayeli.
Amen. Tuache kwanza pale. Mwe muende msome mzuri.
Mwebwe mugende muzasome neza.
Huyu kijana alikuwa na upendo. You may be seated. Thank you. Mshasikia.
Basha kwicara mwamaze kumva.
Huyu kijana
Uyu musore yari afite urukundo.
alikuwa na upendo wanaita epithumia.
Urwo rukundo turi kwita epithumia.
Upendo wa zambi.
Urukundo rw'icyaha.
Anapenda dada yake, Anamharibisha.
Akunda mushiki we. Aramwangirije.
Kakiana mwe bafia ngani nakubembeleza bembeleza, I love you my sweetheart.
Mwebwe
Mwenye anapenda kukuoa hawezi kutaka mufanye tendo ya ndoa bado hamjaoana.
Wowe ushaka kugushaka Ntabwo ashobora gukenera ko mukora igikorwa cy'abashakanye mbere yuko mushakanye.
Iye mambo haikuwaki.
Ibyo ntibibaho.
Kakiana na bunjanja kisha kama aseme alimchukia chuki yenye ilikuwa inazidi na upendo alikuwa anampenda.
Ako gasore n'ubutekamutwe bwako. Yamwanze urwango ruruta n'urukundo yaramufitiye.
Unasikia? Hii ni upendo wa epithumia. Mwe babiana mweye mweye.
Urwo rukundo epithumia.
Na watu bakubwa bako na ile mapepo, haina tu babiana.
Abakuru nabo bafite urwo rukundo, si aba basore gusa.
Uko napenda uko na bibi.
Ufite umugore.
Uko napenda wengine ba nje. Ni nini? Wewe mimi nakupendaka.
Ukunze abandi bagore bo hanze.
Uko na shetani.
Ufite satani.
Ni baba moya ni shetani.
Ni so ni se satani.
Na ule bibi naye anayala mwingine shetani.
Na n'uwo mugore nawe afite satani.
Hii mambo ya vile haiwezi kuwa watoto ya Mungu.
Umwuka nk'uwo ntagomba kuba mu bana b'Imana.
Sikia mambo ingine.
Reka twumve ikindi.
Mwanzo.
Itangiriro.
Genesis 34. 3 4.
34.
Usikie huyu fille naye.
Reka twumve uyu mukobwa nawe.
Bafille wanapenda, mimi napenda na mimi nifanane na mimi niende nione gisi wengine banavalaka. Oh, banavalaka hivi.
Nshaka kuza ureba uko n'abandi basa.
Mimi kila wakati tu niko mu majipe,
Ngewe buri munsi mpora mu majipo.
Acha kwanza na mimi nifanye sortie.
Nge nanjye kamunange nsohoke.
Sikia kwenye alienda, alileta bala.
Aho yasohokeye yazanye ibibazo.
Soma ndugu.
Kadusome.
Verse ya kwanza.
Umurongo wa mbere. Dina umukobwa wa Leya uwo yabyaranye na Yakobo arasohoka ajya kugenderera abakobwa bo muri icyo gihugu.
Ah, njo pale arasohoka, tupasome mimi na wewe.
Dina.
Twende, twende, twende.
Dina umukobwa
Dina wa Leya
uwo yabyaranye
na Yakobo arasohoka aja kugenderera abakobwa bo Muri icyo gihugu.
ajya kugenderera abakobwa bo muri icyo gihugu.
Anatoka anasema mama, hii wakati yote mimi naisha mimi na mimi nitoke na ba friend yangu na mimi niende natembea, tuko na friend yangu iko na birthday, friend yangu iko na party, na mimi niende ni enjoy na ba friend yangu.
Anavuga ati, "Mama." Igihe cyose mpora Reka nanjye Inshuti yanjye ifite isabukuru, ifite ikirori. Nanjye njya kwizihiza n'inshuti yanjye.
Friend wa ile nchi.
Inshuti yanjye yo muri icyo gihugu.
Kumbe kule kwa bubiana.
Iriya muri icyo gihugu hariyo insoresore.
Soma tusikie mambo ilitokea. Mwe wenyewe mnapenda kusohoka.
Mwebwe abakunda gusohoka twumva ibintu byavuyemo.
Sikia.
Shekemu mwene Hamori.
Ah! Kakiana kako mwa ile fête kule kule kwenye alienda kana
Agahungu kagiye muri icyo kirori aho yagiye.
Dina kafille kamzuri kaivi kama fille hivi anakuwa banywele za mrefu, barangi ya bien, kanajiheshimia. Jua alikuwa na kaboga boga ka Mungu. Akamuona njoo mwanamke huyu.
Uyu ni wa mukobwa kweli.
Sikia.
Reka twumve. Shekemu mwene Hamori Umuhiwi umutware mukuru w'icyo gihugu aramubona aramwenda aryamana nawe aramukinda.
Alimkamata kwa nguvu akamupeleka.
Yamufashe ku ngufu.
Fille wa watu wa bia anaenda kumharibisha.
Kugira ngo ajye kumwangiza.
Usikie. Anampatisha, atarudia tena wapi? Kwa Israel hawezi rudi. Kashaharibika. Nani tena atamuoa?
No yamaze kumwangiza, ninde uri bumushake?
Nani tena watamuoa?
Ninde uri bumushake?
Vitu vishaharibika.
Byangiritse.
Sikia, soma. Hiyo ni upendo.
Wumve urwo ni urukundo.
Upendo mchafu.
Urukundo rubi. Aramwenda aryamana nawe aramukinda. Amarira umutima kuri Dina.
Lakini alimpenda.
Umukobwa wa Yakobo aramukunda amubwira neza. Shekemu abwira se Hamori ati: "Sabira uyu mukobwa." Yakobo yumva yuko Shekemu yononnye Dina umukobwa we. Abahungu be bari mu matungo mu rwuri. Yakobo araceceka ageze aho baziye. Ageze aho baziye.
Hii ni story mbaya sana. Iliua watu wote juu yako.
Iyi ni inkuru mbi yamaze abantu benshi. Yishe abantu benshi.
Juu ya kupenda kutoka.
Kubera gushaka gusohoka, gukunda gusohoka.
Alikuwa na dada, mwe ba frere, mwe ba da, mwe mnapenda ba dada ye.
Mwebwe bene data,
Mtu anafanyia ndugu yako mabaya, mwe uko na furahi.
wowe uri gukorera mwene ugakorera ikibi mwene so, wowe ukishima.
Hata humu mkanisa mwenzako iko na shida, wewe uko na furahi. Kweli.
Ese ni Bibiliya iri kuvuga ngo turire n'abarira,
Biblia inasema tulie na wanaolia, tufurahi nao wanaofurahi. Sasa mwenzako iko mfuraha, uende na wewe furahi.
twishime n'abo bishima. Umwene so ari mu byishimo, nawe ugenda wishime.
Kama iko nalia, na wewe ulie naye.
Niba arimo ari kurira, nawe ugenda urire.
Ndugu yake akasema,
Mwene se aravuga ati
dada yangu.
yewe mushiki wanjye, niwe wijyanye.
Yeye mwenyewe ndio alijipeleka. Haikuwa sema yule kijana alikuwa kumtafuta.
Ntabwo ari ukuvuga ngo wa muhungu niwe waje kumushaka, niwe wijyanye kwigaragaza uko ari.
Yeye mwenyewe ndio alienda kujionesha gisi. Hakumchumbia, alimkamata kwa nguvu.
Ntabwo ari ukuvuga ngo yari yamukunze, ahubwo yamufashe ku ngufu.
Akaanza tafuta sasa muoe.
Rero nibwo yatangiye gutekereza ngo amushake.
Bayahudi na batu ya mataifa baoweanaki.
Abayahudi n'abantu b'abanyamahanga ntabwo bajya bashakana.
Oh, hakuna babiana bakukuoa, bako ba mingi.
Iriya abahungu ni benshi.
Umu hatukuwa kumwona hatuna na bafie bako. Nani alikwambia tuna bafie? Ushabatafuta.
Ese ninde wakubwiye ko tudafite abakobwa bo gushaka?
Tunayala na bafie ba mingi na babiana.
Dufite abahungu n'abakobwa benshi baruzuye.
Nishaona kakiana kamoya kule kakatolika kananipendaka.
Namaze kubona agakobwa iriya k'agaturika kawe, Naragakunze.
Weye na Katolika wako weye.
Wowe n'akagaturika kawe nikagutesa wowe uzabona.
Kata kutesa utahangaika. Niko na ka girlfriend kangu kule kamzuri. Nani alikwambia mule kuliko bafie wa mzuri?
Jewe mfite aka girlfriend iriya ni keza.
Nani alikwambia vile?
Ninde wakubwiye ngo iriya hariyo abakobwa beza?
Utateseka maisha yako yote.
Uzabonabona ubuzima bwawe bwose.
Huyu kijana huyu
Uyu muhungu
Yuda balifanya complot, balinyamaza kimya.
bose baracecetse,
Baliuwaka mwingine yote juu ya dada yao. Msome mchini.
barangije aho bishe ikijiji cyose, karitsiye yose.
Baliua juu, balisema haiwezi uwezekana dada yetu aolewe na hii hawa watu ba mataifa. Jamais.
Baravuze ati basaza b'umukobwa baravuze ati ntabwo bishoboka ngo umukobwa wacu, mushiki wacu arongorwe na bariya bantu.
Balifanya njama yote. Balienda kuwaua bote, bakarudisha dada yao. Balimrudisha sasa je?
Bica ikaritsiye yose.
Balimrudisha je?
Bamugaruje bate?
Alishaharibisha vitu.
Bari ariko yari amaze kononekara.
Na mwingine yote na yua.
N'umujyi wose urabizi ko Dina baramwangirije, baramwangirije.
Dina balimkamataka. Alishaka haribika. Batu wote bashaka yua.
Abantu benshi bamaze kubimenya.
Nani tena atakubali? Ndio maana Tamari alisema hii haya yangu mie, mwingine yote tayuwaka kama Tamari bashaka muharibisha.
None ninde uri bugushake? Niyo mpamvu Tamari yavuze,
Nani tena atanioa mie?
Tamari yari yamuzi yuko yamaze kwangirika. Ninde uzashaka Tamari yamaze kwangirika?
Mnasikia mambo?
Mwumve ibibazo.
Tamari alihuzunikaka sana akalalamika.
Tamari yarababaye cyane, ariko Dina yari yarijyanye.
Lakini Dina alijipeleka. Me ile yote tunasema ni
Icyo turi kuvuga ni iki? Ni urukundo,
ile ni upendo pitumi, upendo wa zambi.
urukundo rw'icyaha.
Lakini sisi tunahitaji upendo kamilifu.
Ariko twebwe dushaka urukundo rushitse,
Upendo ambao unaitwa upendo agapao.
urukundo agapao.
Ile upendo agapao ni upendo unaitwa upendo.
Urwo rukundo agapao
Oh, tusome sasa kidogo.
None reka dusome gatoya.
Ni upendo wa milele.
Urukundo rudashira.
Mnaweza kusoma mu Yeremia
Urashobora gusoma muri Yeremiya 31 umurongo wa 3.
31 verse ya 3. Inaitwa upendo wa milele.
Ni urukundo rwitwa urukundo ruhoraho.
Yani upendo yenyewe haiwezi kuisha.
Ni urukundo rudashobora gushira.
Upendo wa milele ni upendo wa agapao. Unaitwa tena upendo wa Mungu.
Urukundo ruhoraho ni urukundo agapao, tena rukongera ukita urukundo rw'Imana.
Ndio inaitwa upendo kamilifu.
Urwo rukundo rushitse.
Upendo yenyewe nakamilika.
Uyu rukundo rushitse,
Tusome pale, soma pale ndugu. Yeremia 31.
Yeremiya 31.
Inaitwa upendo wa milele. Kama
Urukundo
wa milele ni wangapi? Wa milele ni wangapi? Ni nani? Ni moja tu.
uhoraho ni bangahe?
Na ule wa milele ni nani?
Ese wo uhoraho ninde?
Mwe hapa mwe msijibie.
Mwege uhoraho ninde?
Wa milele ni nani? Ni Mungu?
Ni Imana.
Mungu nani?
Imana yi.
Mungu awabariki. Msome mnalisema na haya.
Imana ibahe umugisha. Ntabwo tugomba kubivugana ubwo
Ile inaomba kulalamika.
isoni.
Kama kuko kitu kenye mtu anapaswa kuwa analalamika, anasema na nguvu zote.
Ikintu cyo kuvugana n'imbaraga.
Ni wakati wanakuuliza Mungu wako.
Igihe bakubajije ngo Imana yawe ninde, ukavuga ati ni Yesu Kristo, ni we Mana gusa, kandi ni we buzima bw'iteka.
Mungu wako ni nani? Ni Yesu Kristo. Njoo Mungu tu. Na njoo uzima wa milele. Ni kusema kama hauna Mungu, hauna upendo wa agapao.
Niba udafite Imana Ntabwo ufite
Kwa sababu ni upendo wa milele Na tuko na Mungu wa milele ambaye iko na uzima wa milele, na yeye ni Yesu Kristu, Mungu wa kweli, uzima wa milele.
Agapao. Kristo.
Ndio upendo kamilifu.
Ni rwo rukundo ruhoraho.
Soma. Ushapata ndugu?
Yeremiya 33.
31, igice kya 3.
Murongo
Ivesi 3.
Tuhasome mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka yambonekeye kera ati: "Ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho."
Amen. Urukundo ruhora. Bandugu mukanisa, kama tunapenda tunyakuliwe, tunapaswa kuwa na upendo uhoraho.
Bene data, niba dushaka kugira ngo tuzamurwe, Bisaba ko tugira urukundo ruhoraho.
Upendo wa milele, Upendo yenyewe haiwezi isha.
Urukundo ruhoraho. Urukundo rudashobora gushira.
Njoo upendo yenyewe Mungu alitupendaka.
Ni rwo rukundo Imana yadukunze.
Kwa jiulize, Yesu alikuwa kutuokoa tungali batu ya zambi,
Yesu yaje
tungali tunayala makosa hivi, akakufa kumsalaba.
Apfa ku musaraba.
Sasa siye Joseph akinikosea tu kidogo kidogo tu, mie na Joseph binaisha.
Ariko twebwe ngewe mwene Ankoreye amakosa gato, ibyo birarangira.
Sikukuwa na sina na upendo kamilifu mumie, kwa sababu upendo kamilifu.
Burya ntabwo nari mfite urukundo rushitse muri jye. Urukundo rushitse.
Tusome ile verse tusikie, tukimbie haraka.
Reka dusome uwo murongo.
Petro wa kwanza.
Petero wa mbere.
Petro wa kwanza.
Petero wa mbere.
Petro wa kwanza sura 4.
Igice cya kane.
Soma verse ya 8. Msikie upendo kamilifu gisi na kuwaka. Watu wenye wako na ile upendo 4 8.
Petero wa mbere ibice 4. Murongo w'umunani.
Soma.
Ni Petero wa mbere ibice 4 umurongo w'umunani. Ariko ikiruta byose, mukundane urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi.
Watu wakusema soma, soma ndugu. Iko saa ni maneno yako ndio yenyewe uko nasoma kwa sababu hawa hawakuyaitika.
Katusubire.
Usome mu Biblia. Waambie niko nasoma Biblia. Waambie.
Ngiye gusoma Bibiliya.
Haina kitabu yako.
Ntabwo ari igitabo cyanjye.
Haiko Daniel ndio aliviandikaka.
Ntabwo ari Daniel wabyanditse.
Haiko baba yake ndio aliviandika.
Ntabwo ari na se wabyanditse.
Havikutokaga kwao. Ni ilitoka kwa Mungu.
Ntabwo byavuye iwabo. Byavuye ku Mana.
Ndio aliongoza watu waliandika hivi vitu tunasoma leo.
Ni we Imana.
Tusomee ndugu, tuseme amina.
Naho reka tubasome mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Ariko ikiruta byose, mukundane urukundo rwinshi, kuko urukundo rutwikira ibyaha byinshi.
Ikiruta byose, Ukutwikira.
Kufunika.
Ndugu Joseph kuyapa.
Mwene data Joseph.
Ndugu Joseph alinikosea.
Mwene data Joseph yarankosheje.
Sasa mie mwenyewe niko na upendo kamilifu.
Jewe ufite urukundo nyakuri,
Ukutwikira ibyaha byinshi.
Jewe ruratwikira.
Mimi naanza kumwangalia, simuoni tena Joseph.
Yewe Ntabwo
Mimi naanza kuona upendo. Njoo inafunika hivi vyote vyenye alifa.
Rutwikira biriya byose.
Mungu akubariki ndugu.
Imana iguhe umugisha mwene data.
Urukundo rutwikira.
Upendo. Runafunika.
Love covers a multitude of sin.
Rutwikira ibyaha byinshi.
We mtu ka kidogo tu anakukosea,
Akantu gatoya umuntu agukoshereje, Jewe birarangiye.
mimi naisha. Uko na phileo.
Wowe ufite phileo.
Mtu mwenye iko na agapao yake upendo inafunikaka, Anaviangalia na viacha.
Umuntu ufite agapao, urukundo rwe ruratwikira. Arabireba akabyihoza.
Hivi ni ya kidogo, tuko nenda naye kumbingu.
Ibi ni bitoya tukatura kujyana mu ijuru.
Unaanza kumuombea.
Ugatangira kumusengera.
Mungu saidia ndugu yangu Joseph, ni mwanadamu na yeye hakuwa anavipenda.
Mwami, Fasha
Musaidie Baba, turudishe tena pamoja, murudishie tena furaha, na munaanza kumshiriki.
Kandi mutangire kugenderanira.
Kama uko na upendo kamilifu, sulishafunika.
Iyo Iyo ufite urukundo nyakuri, si rwamaze gutwikira.
Mungu aliambia ka Israeli, wakati mtakuwa nenda mnatembea,
Imana yabwiye Isirayeli, nimuzajye mugenda
munaenda na beshi kabeshi
Iki ni igitiyo, n'igitiyo, n'igitiyo cyangwa agasuka, agafuni.
au kajembe, Ukinyamba
Niwituma
unafuni.
Uzahita utaba, uhita utaba.
Kuko hinyama himoya hinye hinafanyaka vile mnahiwa.
Murazi inyamaswa imwe ijya kure igikora nk'ibyo.
Ubu bwa huku sio kama bungali mnavifanya. Ni nini?
Sinzi.
Eh? Pusi.
Inyahuku.
Eh. Hinanya mbele hinyambe hinafukulaka hivi.
Imbere yuko yituma.
Mungu aliambiaka Israeli na baba anafanya vile.
Ni Imana yabwiye Isirayeli ngo
Hikimaliza kunyamba,
nurangiza kwituma,
hinarudia hina.
Iragaruka ikongera igatwikira.
Mimi niko na neba wangu iko na vule mapusi.
Mfite umuturanyi afite izo nyahuku.
Bulikuwa na nyamba kwangu sana.
Bwaninyaga.
Kusudi ujue mpaka busha nyamba sana.
Gahurunguraga iwanjye.
Inakuya inafanya fanya hivi.
Ikaza Hanyuma
Ina nyamba inafunika. Njoo upendo ile.
Urwo ni rwo rukundo.
Upendo ndani yako ni wakati mtu anakosa unafurika.
Urukundo muri wowe Mwene so yakoze ikosa ugapfuka.
Sasa. Utafunika na nini na hauna upendo kamilifu?
None se uzatwikiriza iki udafite urukundo nyakuri?
Shida ni kwamba hauwezi kufunika.
Ikibazo ni uko udashobora gufunika, ntabwo ufite ibyo gupfukisha.
Hauna na vya kufunika navyo. Love covers multitude, kucover.
Urukundo rutwikira byinshi, ibyaha byinshi ruratwikira.
Kufunika. Ile ndio inaitwa upendo mkamilifu.
Urwo ni rwo rukundo rwitwa urukundo rushitse.
Ni kwa sababu upendo inafunika mabaya yote.
Urukundo rutwikira ibibi byose.
Hata bibi yako alikukosea, hauwezi tena kumwambia mimi na wewe vinaisha.
Nubwo umufasha we yaba yagukosoreje, ntabwo ushobora kumubwira ngo birarangiye.
Kwa sababu upendo agapao kama unaingia ndani yako,
Urukundo agapao, iyo rumaze kwinjira muri wowe,
unafukuzaka upendo phileo
rwirukana urukundo phileo,
na inafukuza upendo epithumia.
Rukirukana n'urukundo epithumia.
Zile haziwezi kubakia kwenye agapao iko, havikuwaki.
Ibyo bibiri ntabwo bishobora kuguma hahandi urukundo agapao ruri.
No. Kama agapao iko ndani yako,
Iyo agapao iri muri wowe,
basi vinaisha. Epithumia anaenda, phileo anakufa.
birarangira, Za nkunda ebyiri zose zirapfa.
Ulishamupenda vinaisha.
Wamaze kumukunda byararangiye.
Tusome Warumi, tuende
Reka dusome Abaroma, turasoje.
13.
Igice 13.
Upendo kamilifu tunaihitaji, hatuwezi enda kumbingu kama hatuna nayo.
Turarukeneye, niyo dushaka kujya mu ijuru ni ngombwa kugira urwo rukundo.
Bali mwambia Branham ngambo ya pili ya pazia, hakuna hii, hakuna mtu ataingia hapa kama hana hii upendo.
Nta n'umwe azinjira hano adafite no rukundo.
Soma ndugu, verse ya 8.
Umurongo w'umunani.
Warumi 13 mstari wa 8
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
mpaka sura ya 10. Mpaka verse ya 10.
Umurongo wa 10. Ntimukagire umwenda wose keretse gukundana.
Ngoja kidogo. Rudia.
Ni Abaroma ibice 13 ku murongo w'umunani.
Soma tena. Uende polepole ndugu, wasikie.
Turagenda buhoro buhoro kugira twumve. Ntimukagire umwenda wose keretse gukundana.
Usiwe na deni. Kumbe tusiwe na deni. Deni ya franga hapana. Ndugu, msiende kamata madeni hamtaweza kulipa.
Ntimukiguze amafaranga mutazashobora kwishyura.
Hapana kwenda kukamata deni yenye hautaweza kulipa.
Ntimukazajye kwiguza amafaranga mutazashobora kwishyura.
Msiwe na tamaa.
Ntimukagire kwifuza.
Unapokea makuta unapokea ni 2000.
Urakira Ibi amafaranga wakira ni 2000.
Bibi analeta madepense na bwana analeta madepense. Mnapenda kuishi na 2500. Mtatoa 500 wapi?
Kandi mugashaka kuba mu mibereho y'2500, nayo 500 azava.
Tuwe na akili.
Tugire ubwenge.
Tuwe na kula kidogo yenyewe tutaweza.
Tuzajye turya bikeya byo tuzashobora.
Hapana kuanza kujilinganisha na fulani.
Nta gushaka kwigereranya na runaka.
Na mie nivale nguo fulani. Bwana hapo mnapokea, si uangalie kwanza zenyewe mnapataka ni ngapi?
Nanjye nambara umwambaro runaka. Si ubanza ukareba amafaranga winjiza ngo nangahe?
Kisha unaanza enda kukopa, ndugu Daniel nikopeshe kwanza makuta.
Ukajya kwa Daniel ngo nguze amafaranga.
Unakopa makuta?
Uri kwiguza amafaranga.
Ndugu ni shida sisi tukikopa hata kuya kunilipisha.
Ni ikibazo kuri twebwe, ntabwo tujya twishyuza.
Ndugu, ukinipatia makuta yako
Mwene data, igihe uzabona wampaye amafaranga yawe, Ntabwo nzi yuko utazandihisha.
hautanilipa. Sasa mie kama niko na upendo wa Mungu, vitanisumbua mroho.
Utazanyishyuza. Niba mfite urukundo nyakuri, Bizambangamira mu mutima.
Roho yako inaanza kuhangaika hangaika.
Umutima wawe utangira kubura amahoro.
Hauna tena amani. Kama unaona roho yako inatulia na uko na deni ya watu, hauna roho wa Mungu.
Uzabona utuje umutima wawe.
Hauna roho wa Mungu.
Ntabwo ufite umwuka w'Imana.
Unakamata deni kisha unanyamaza. Uko tu kauka kauka tu.
Ukaba ufite ideni, ukaba uri aho ngaho nta kigugu.
Haujali. Hauna roho wa Mungu muweye.
Ntabwo ufite umwuka w'Imana.
Benye bako na roho wa Mungu bakikamata deni banahangaikaka mu maroho yao bamalize ile deni.
Iryo deni barahangayika kugira ngo babashe kwishura rya deni.
Nitakuwa naanza, ndugu nihurumie, siyapata zile pesa.
Akavuga ati mwene data mbabarira sindabona.
Naye nakwambia hapana, ndugu yangu, isikusumbue, utazipata.
Akamubwira ati
Upendo yuko namwambia afunike funike tu.
Urukundo rukumubwira ati
Na weye upendo yuko nakwambia wende omba msamaha kwa ndugu yako.
Nawe rukubwira ati genda ujye gusaba imbabazi kwa mwene so.
Unaona gisi watu wanaishi.
Urabona ukuntu abantu bagomba kubaho.
Hapana kukamata kamata madeni ya watu nyewe hautaweza kulipa.
Gufata amadeni deni utazashobora.
Unauza magari, unauza masimu za mabei, unauza manguo za mabei, kisha unageuka unakuwa na madeni makrediti yapata hapo.
Ugasanga ufite amadeni angana gutya.
Makrediti. Na hivi hapa Amerika ni vyepesi.
Urazi ko hano muri Amerika byoroshe.
Sasa. Unaanza mimi na sasa sawa, Mungu akubariki. Sasa ushaenda kamata kamata madeni ya watu,
Wamaze gufata amadeni deni y'abantu benshi.
Unaanza kutumika sasa kama utakufa.
Ugatangira gukora nk'umuntu wenda gupfa.
Na kukanisa ukui tena.
Noneho no kuza amateraniro ukiza.
Uko nataka kulipa.
Kubera ko ushaka kwishyura.
Ah, tuepuke kuwa na madeni ya mi yenye hatutaweza kulipa.
Amadeni menshi yo tuzashobora kwishyura.
Bakristu banaepukaka vya vile.
Abakristo birinda ibintu nk'ibyo.
Kamata deni kama ni ya muhimu, chukua.
Niba ari iry'ingenzi rifate.
Hauna gari, unaenda kukamata deni, hauna namna ya kwenda kukazi. Na kuya kukanisa, kamata.
Ukaba ukeneye ideni ry'imodoka, yego rifate kuko udafite uburyo bwo
Uende ukamate deni yenye utaweza kulipa.
Ariko ufata ideni ry'uzashobora kwishyura.
Hata kama ni gari ndiyo, ni ya kuya kukanisa ndiyo, ni ya kutumika ndiyo.
Yaba ari imodoka niyo kuza ku kazi, cyangwa se ku rusengero, ariko tamira icyo uzashobora kumira.
Me kula wenye utawe. Hapa wanatuambia tusiwe na deni, lakini anatuambia tuwe na deni moya.
Hano bari kutubwira ngo
Deni yenye tutakuwa nayo ni ya upendo.
Rimwe, ideni ry'urukundo.
Kila mmoja wetu anasikia kama niko na deni ya upendo ya ndugu yangu. Hivi ndugu Daniel uko hapo, kuna deni yangu?
Uko mwene data ari aha ngaha afite ideni ryanjye rimwe.
Uko na deni. Na mimi niko na deni yako.
Nanjye mfite ideni ryiwe.
Tunaanza kulipishana.
None dutangiye kwishuzanya.
Sasa ndugu haunisemeshagi tena je?
None se mwene data utagiye kumvugisha bite?
Hii masiku yote hauyaniita biko je?
Rero iyi minsi yose tumaze utamvugisha bite?
Sasa niko nakuuliza deni.
Njyewe ndi kukubaza
Deni yetu uko nayo ni ya kunipenda. Niko napenda nione kama unanipendaka.
Ni ideni ryo ku Uzajya ubyerekana.
Uko navionesha Kama unanipe.
Niba
Soma ndugu, juu saa zetu zishaisha.
Amasaha yacu yagiye. Kuko ukunda undi aba ashohoje amategeko, kuko ibi ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukifuze n'ayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda.
10.
10. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi.
Mapendo. Soma, soma, maliza, maliza kale neno ka mwisho kale.
Nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko. Amen.
Amen. Upendo ndio inafunika sheria zote. Usiibe.
Urukundo rwuzuza amategeko yose.
Uko naiba juu haupendana. Unafanya uzinifu, uko nazini kwa sababu hauna upendo.
Uri gusambana kubera ko udafite urukundo.
Zile amri zote 10 zinafungwa mneno upendo.
Ari amategeko yose ahurijwe mu itegeko ry'urukundo.
Ndio maana upendo kamilifu haufanyianaki mabaya.
Kwa ko urukundo rushitse nta rugo rukora inabi, kugira nabi, kwa ko ni urukundo rw'Imana.
Kwa sababu ni upendo wa Mungu. Unaitwa ni upendo wa Kristu.
Ni urukundo rwa Kristo.
Njo utimilifu wa sheria.
Ni rwo mwuzuzo wa ya mategeko yose.
Sasa. Tunaupataka je?
Ese turubona gute?
Njo kwa tutamalizia.
Ni aho ngaho tugiye gusoreza.
Unaweza kupata ile upendo namna gani?
Ese urashobora kubona urwo rukundo gute?
Tusomee Warumi 5
Tujye mu Baroma ibice 5
na mstari wa 5.
Umurongo
Kisha tunamalizia pale.
Aho tuze kwasoreza. Abaroma ibice 5 umurongo wa 5. Reka tuhasome mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe.
Amen. Rudia, rudia.
5. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Amen.
Amen. Upendo kamilifu
Urukundo nyakuri cyangwa rushitse
ni upendo wa kupenda neno la Mungu.
Ni urukundo rwo gukunda ijambo ry'Imana.
Ni upendo wa kupenda Mungu.
Ni urukundo rwo gukunda Imana.
Ni upendo wa kupenda watumishi ya Mungu.
Ni urukundo rwo gukunda abakozi b'Imana.
Ni upendo wa kupenda watoto ya Mungu.
Ni urukundo rwo gukunda abana b'Imana.
Na ile upendo inakuyaka mu maisha yetu je?
Ese urwo rukundo ruza mu mibereho yacu gute?
Ni Roho Mtakatifu ndio mwenyewe anakuyaka na imwanga mroho yetu.
Ni Umwuka Wera aza akayisuka mu mibereho yacu, mu mitima yacu.
Ni kusema kama unaona mtu hauwezi kuwa na hii upendo, kusema hana roho wa Mungu.
Ni ukuvuga ngo Kuvuga ngo uyu muntu ntabwo afite umwuka w'Imana.
Kama mtu hana upendo ya hivi,
Umuntu adafite urukundo nk'uru, udashobora gutwikira amafuti ya mugenzi wiwe,
hawezi kufunika makosa ya mtu mwingine. Angali nasema mabaya ya mtu mwingine.
akaba akiri kuvuga amafuti ya mugenzi we,
Jibu ni kwamba hana upendo wa Mungu.
Igisubizo kiri kuvuga ngo ntabwo afite urukundo rw'Imana.
Na kama hana upendo wa Mungu, nisema hana Roho Mtakatifu.
Ubwo idafite urukundo rw'Imana ntabwo afite n'Umwuka Wera.
Kwa sababu ni upendo inaletwa tu
Ni urukundo ruzanwa gusa n'Umwuka Wera.
na Roho Mtakatifu. Na kusudi upate Roho Mtakatifu ni lazima uamini neno takatifu la Mungu mtakatifu.
Kugira ngo ubone Umwuka Wera, ni uko wizera ijambo ry'Imana.
Neno takatifu la Mungu takatifu
Ijambo ry'Imana yera
lenye linakuongoza kupenda batoto batakatifu wa Mungu,
rigusunika kujya gukunda abana b'Imana bera,
kusudi muingie katika nchi takatifu ya Mungu mtakatifu.
kugira ngo winjire mu ijuru ryera ry'Imana yera.
Yaani yote kule ni vitakatifu.
Ibintu byose iriya birera.
Sasa inabidi uwe na Roho Mtakatifu mwenye iko na upendo kamilifu takatifu,
Bisaba kugira ngo ugire Umwuka Wera ufite urukundo rwera rushitse,
kusudi upende batoto wengine batakatifu ba Mungu.
kugira ngo ubashe gukunda abana bera, abana b'Imana yera.
Kama hauna ile,
Niba udafite ibyo, ntabwo uzazamuka,
hautanyakuliwa, hauwezi kuwa kule, kwa sababu wenyewe wataingia kule ni wenyewe wako na upendo kamilifu.
ntabwo ushobora kubinjira, kubera ko abazaba bariyo ni abazaba bafite urukundo rushitse,
Upendo wenyewe inaweza kufunika makosa ya watu wengine.
urukundo rushobora gutwikira amafuti y'abantu yose,
Upendo wenyewe haiwezi kuhesabia makosa ya watu.
urukundo rudashobora kubara amafuti y'abandi,
Upendo wenyewe haiwezi kuisha.
urukundo rudashobora gushira.
Mwe musome sasa kunyumba Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote muisome yote muiangalie.
Nimugera muhira musome Abakorinto ba mbere igice cya 13.
Ni upendo inavumilia.
Ni urukundo rwihangana.
Wao uvumilie.
Wowe ntiwihangana.
Mtakatifu wa upendo uko wapi? Upendo huvumilia yote.
Urukundo rwihanganira byose.
Na haikuwa ina hivi nye Daniel yuko nasema, mimi ndio yuko nasema. Ile vile uliwaona wanasimama pale wako naongea, ni mimi ndio walikuwa wanaongea.
Ibyo ngibyo byaba bari kuvuga, ibyo ni ibyo bari kuvuga.
Mu upendo mtakatifu ile haikuwa.
Mu rukundo nyakuri ibyo ngibyo ntibirimo.
Bote vitu kama wako wanaongea ni bia bien.
Niba bari kuvuga ni sawa,
Hakuna mambo ya kuwazia wazia.
nta mpamvu yo gutekerereza.
Upendo takatifu haikuwaki na ina suspect.
Urukundo nyakuri ntabwo rugira gukekeranya, gukekeranya ubwo byagenze gutya,
Kuwazia. Maybe hivi alipita hivi. Hii namna iko nafanya mikono ni mie ndio iko nasema.
ubwo ari kugira gutya amaboko ni igihe wari kuvuga.
Upendo kamilifu haihesabiyaki mabaya.
Urukundo nyakuri ntabwo rubara ibibi.
Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea,
Niyo mpamvu Petero yabajije Yesu aramubaza ati:
alinikosea, nimsamehe mara ngapi?
"Ese mwene data yankoshereje muzamubabare kangahe?
Kama Joseph ananikosea,
Nka mwene data Yosefu yankoshereje
nimsamehe mara ngapi?
mubabare inshuro zingahe?"
Swali ya mzuri eh?
Ikibazo cyiza.
Ni kusema nao walikuwa wanakoseana.
Ni ukuvuga ngo nabo barakose baba kugiranaga amafuti, ese nankosereza nzamubabare inshuro zingahe?
Alikuwa anataka yue akinikosea, how many times I have to forgive? Akamwambia 7 7 times 7.
Karindwi gukuba inshuro karindwi
Mwe wenyewe mlifanya mathematics ni ngapi?
49. 49.
Usiku moja.
Ku munsi umwe.
Nani ashakosea mwenzake? Nani ashakosea mwenzake vile?
Ese ninde wamaze wari wagirira?
Hata ku wiki.
Okay, mu cyumweru.
Ndugu Joseph, kwa mtu ashakukosea wiki moja, tuseme tu hii mwaka tu mtu mmoja anakukosea mara 490.
Reka tuvuge gusa mu cyumweru kimwe, inshuro 490.
Na anasema hii haitoshi.
Nabwo aravuga ati: "Ibi ntibitoshetse, ibi ntibitoshetse, ntibihagije."
Msome ile andiko. Anasema hii haitoshi. Ni kusema hakuna wakati wote mtu anakukosea umsamehe.
Ni ukuvuga ngo buri gihe cyose umuntu agukoshereje umubabarire.
Wakati wote mtu anakukosea msamehe.
Igihe icyo ari cyo cyose umuntu agukoreye ikosa umubabarire.
Hata na msamaha haiko mimi nilimkosea Daniel, mimi nikuye kwa Daniel nimuombe msamaha, njoo kusamehe.
Ndetse n'imbabazi, ndetse si ukuvuga ngo ni njye ngo njyewe wamukoshereje njyewe ngiye kumusaba imbabazi.
Habakwagi wanasamehe vile.
Ntabwo ari gutyo bababarira.
Mimi nilimkosea Daniel,
Njyewe nakukoreye ifuti Daniel,
nilimtukana, nilimzaraulisha.
namututse, naramusuzuguje.
Yeye atanisamehe mroho yake.
Ubwe arambabarira mu mutima we.
Hata ngoya mpaka Michael arudia kwa kumuomba msamaha.
Ntabwo ari butegereze Michael ngo aze kumusaba imbabazi.
Ile ni kukiri.
Gutyo nuko ni ukwatura, ni ukwatura.
To confess. Ndugu nihurumie. Kwa sababu kuconfess ni kusema kwa kinywa. Lakini kusamehe, unasamehe ndani ya roho yako.
Kwatura ni ukuvuga ku munwa, ariko kubabarira ubabarira mu mutima, hariya mo imbere mu mutima.
Mule ndani mule. Unakuwa kama vile Michael hayakukoseaka.
Bigasa nkaho Michael atigeze kukosereza,
Inakuwa kama vile wewe na yeye hamya kuwaka na hata kitu.
bigasa nkaho mwembi nta n'ikigeze kuhaba, kandi Michael nta nubwo yari yaza, ntabwo yari yaza kumusaba imbabazi.
Na Michael hayarudia kwa kukuomba msamaha. Mie siyarudia kwa Daniel kwenda kumuomba msamaha. Lakini.